Lako mara tena.
That your presence has been with us, we cannot take it for granted.
Kwa kuwa uwepo wako umekuwa nasi, hatuwezi puuzilia tu mbali.
I stand before your children.
Nasimama mbele ya wana wako.
My Lord, I accept I'm an empty vessel.
Nakubali kwamba Bwana wangu mimi ni chombo tupu.
Just give me even one word to speak
Nipe tu hata neno moja
so that it gets to their souls.
ili ingie katika nafsi zao.
Thank you, Father, for giving us life as a gift,
Asante Baba kwa kutupa uzima,
for bringing us to your sanctuary.
kwa kutuleta katika hekalu lako.
Let your name be glorified and be with us throughout.
Wacha jina lako lipate kutukuzwa na ukuwe nasi kwa ibada nzima.
Without you, Father, we can't move.
Bila ya wewe hatuwezi.
Without you, we cannot speak.
Bila ya wewe hatuwezi zungumza.
Without you, Father, we cannot be led.
Bila ya wewe hatuwezi elekezwa.
How I pray that you may be with us.
Naomba kwamba upate kuwa nasi kama jinsi Musa alivyokuwa,
Just the way Moses did. Because your presence is key.
kwa kuwa uwepo wako ni muhimu.
Oh, thank you, King of Kings,
Asante mfalme wa utukufu kwa umbali ambao umetuleta.
for the far that you have brought us. Let your will be done today.
Wacha mapenzi yako yatimizike leo.
What you will release, let it get to your people today.
Wacha nguvu zako zifikie watu wako leo, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu.
For you are our God. In Jesus' name I pray and believe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's take our holy seats
Wacha tuketi kwa viti vyetu vitakatifu kwa ufupi,
briefly, just as we listen to a brief word.
wakati tunasikiza tu neno fupi.
I will also break a bit because of our Sunday school.
Pia nitaondoka kidogo kwa sababu ya Sunday school.
Our children are preparing to go back to school after their half term,
Watoto wetu wanajiandaa kurudi shuleni baada ya likizo fupi,
and there is a ministry they would like to carry.
na kuna huduma wangependa kufanya
Therefore, I would like us to give them time.
ambayo ningependa tuwape muda.
I want to try to see if I can speak
Nataka nijaribu kuona kama naweza zungumza
from where or from within
katikati ama kutokea mahali
where our spiritual father had blessed us.
ambapo baba yetu wa kiroho alikuwa anazungumza.
And that is why I'm asking the Lord that just give me even one word
Ndio maana namuuliza Bwana, nipe tu neno moja ili nipate kuizungumza.
so that I can speak it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are still looking at Exodus chapter 3.
Bado tunaangalia Kutoka mlango wa 3.
It is a book that is a chapter that is prophetic.
Hiyo ni kifungu ambacho ni cha kinabii.
When we were looking at other chapters,
Wakati tulikuwa tunaangalia sura nyingine,
we were looking at how the Israelites were oppressed.
tulikuwa tunatazama jinsi Waisraeli walivyofinyiliwa.
We were looking at how the birth of Moses took place.
Tulitazama jinsi ambavyo Musa alizaliwa.
We looked at how Moses flees to Midian.
Tukatazama jinsi Musa alivyokimbilia kule Midiani.
Up to that time, the Lord had not spoken.
Kwa wakati huo Bwana hakuwa amezungumza.
We were just speaking about Moses.
Tulikuwa tunazungumza tu kuhusu Musa.
We were just speaking about the life of the Israelites.
Tulikuwa tunazungumzia maisha ya Waisraeli.
We were just speaking about Moses fleeing.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu Musa kukimbia.
But the Lord had not spoken.
Lakini Bwana hakuwa amezungumza
Till chapter 3, verse 4.
mpaka sura ya 3 mstari wa 4.
That is when the Lord says, now give me an ear.
Hapo ndipo Bwana asema, nipeni sikio.
I want now to speak to my children.
Nataka nizungumzie watoto wangu.
I want to reveal my purpose.
Nataka nifunue kusudi langu.
I want to give my direction.
Nataka nitoe mwelekeo wangu.
May you receive the direction of the Lord.
Pokea mwelekezo wa Bwana.
May you receive the prophetic word of the Lord.
Pokea neno la kinabii la Bwana.
He has now arrived and wants to speak to you,
Sasa hivi amefika na anataka kuzungumzie,
to mention something in your life the way he did with the Israelites.
kutaja kitu maishani mwako kama jinsi alivyotenda na Waisraeli kule Misri.
Back in Egypt, the Israelites didn't know what was happening in Midian,
Waisraeli wakujua kile ambacho kilikuwa kinatendeka Midiani,
but the voice of the Lord had come.
lakini sauti ya Bwana ilikuwa imekuja.
The whole chapter 3 is carrying a prophetic voice.
Mlango wa 3 mzima inabeba sauti ya kinabii.
That is why it is a very sensitive chapter.
Ndio maana ni fungu ambayo ni ya maana zaidi.
From the beginning, Pharaoh has been speaking.
Kuanzia mwanzo Farao amekuwa akizungumza.
Moses has been speaking.
Musa amekuwa akizungumza.
Might be the mother spoke somewhere.
Pengine mama alizungumza mahali, pia dada akazungumza,
The sister spoke. But we want now to listen to God.
lakini sasa hivi tunataka tumsikize Mungu anatuambia nini.
What is he telling us? The prophetic voice is for you and it is for me.
Sauti ya kinabii ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwako wewe na pia kwangu.
For you and it's for me. Chapter 3 verse 1.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
I know we read it, but just to give ourselves some background, I just want us to look at chapter 1 verse 1
Najua tulisoma, lakini kutupa tu misingi, nataka tuangalie sura ya kwanza mstari wa kwanza
of Exodus chapter 3.
katika Kutoka 3.
The books that go out of date or that are outdated,
Ni vitabu ambavyo vimefanywa kuwa vya kale,
but the Bible will never,
lakini Biblia haitawahi.
no single verse in the Bible will never
Hakuna fungu lolote katika Biblia ambalo litawahi pitwa na wakati.
be outdated. The word of God is new every morning, every day.
Neno la Mungu ni mpya kila asubuhi, kila siku.
That is why when we repeat it, we are getting it anew.
Ndio maana wakati tunairudia tunaipata upya.
We are told that now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law,
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani,
the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the wilderness
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Horebu,
and came to Horeb, the mountain of God.
ambao ni mlima wa Mungu.
There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire,
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto,
it did not burn up.
nacho kijiti hakikuteketea.
It didn't burn up.
Hakikuteketea.
That was happening down in Midian.
Hiyo ilikuwa inatendeka kule Midiani.
And Moses was now not a small boy or an unmarried person the way he was when he left Egypt.
Sasa Musa hakuwa kijana mdogo ama ambaye hakuwa ameoa kama jinsi alivyotoka kule Misri.
He was now responsible.
Sasa hivi alikuwa anajukumika,
A man who could question everything.
mtu ambaye angeuliza swali kila kitu,
A man who could see one thing and differentiate from another.
mtu ambaye angeona jambo moja na atofautishe na lingine,
A man who had been in the house of the priest
mtu ambaye alikuwa nyumbani mwa kuhani
and now knows who God is.
na sasa hivi anajua Mungu ni nani.
This is the man in the wilderness.
Huyu ni mtu jangwani.
We are told that he came to the mountain of God,
Tunaambiwa kafika katika mlima wa Mungu,
to the mountain of Horeb,
katika mlima Horebu,
a very special mountain.
ikiwa ni mlima wa kipekee.
If somebody told me to go out in the world, I would request to go to Horeb.
Kama mtu angeniuliza niende kule nje duniani, ningesema niende kule Horebu.
Might be I can see a thick thicket burning in fire.
Pengine ningeona kichaka kikiwaka kwa moto kama jinsi Musa alivyoona.
Just the way Moses saw. The Mount of Horeb had been raised as an altar
Mlima Horebu ilikuwa imeinuliwa kama madhabahu,
to be the meeting place of Moses and God.
kukuwa mahali pa mapatano ya Musa na Mungu.
God does not meet us anywhere.
Mungu hakutani nasi popote, anajua pa kukutana nawe, anajua hali ya mahali pa kukupata, anajua jinsi ya kukuzungumzia, nini ya kufanya nawe, na hata misheni ya kukupa.
He knows when to meet you. He knows the situation when to get you. He knows how to talk to you, what to do with you, and the mission to give you. That is the Lord that we are worshiping.
Huyo ndio Bwana ambaye tunamwabudu.
For 40 years he had been separated from Israel.
Kwa miaka 40 alikuwa ametenganishwa na Waisraeli.
People knew that he had died.
Watu walijua kwamba amefariki.
People can know that you are no more.
Watu wanaweza jua kwamba haupo tena.
People can know that you are now finished.
Watu wanaweza jua kwamba umekwisha.
But that is when the Lord is beginning with you.
Lakini hapo ndipo Bwana anapokuinua.
May the Lord begin with you in your humble beginning.
Wacha Bwana aanze nawe katika unyenyekevu wako.
Let the Lord begin with you in humility.
Wacha Bwana aanze nawe katika unyenyekevu.
Let the Lord raise you to the standard he wants you to be.
Wacha Bwana kuinua kwa kiwango ambacho anataka uwe.
Let the Lord use you the way he wants to use you.
Wacha Bwana kutumia kama jinsi anavyotaka kutumia.
Let the Lord take you the far he wants to take you.
Wacha Bwana kupeleke umbali ambao anakusudia.
People back in Egypt, I'm sure even the mother had died,
Watu kule Misri, nina hakika hata mama alikuwa amekufa,
but Moses had not yet finished the mission
lakini Musa hakuwa amemaliza misheni
that the Lord had planned for him.
ambayo Bwana alikuwa amempangia.
The Lord has not finished with you.
Bwana hajamaliza nawe, wana wa Mungu,
Children of God, he has not finished with you.
hajamalizana nawe.
And we are told
Na tunaambiwa
that there was a burning bush that did not burn.
Ya kwamba kulikuwa na kichaka ambacho hakikuwa kinaungua.
So Moses thought, I will go over and see this strange sight.
Na Musa akafikiria kwamba wacha nitaenda na kuona mambo haya ya ajabu.
But when the Lord saw that he had gone over to look, God called him from within the bush.
Na Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Moses, Moses.
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
The Lord is talking to you today.
Bwana anakuzungumzia leo.
If you are Joseph, he's saying, Joseph, Joseph.
Kama ni Yusufu anasema Yusufu, Yusufu.
If you are Alice, he's saying, Alice, Alice.
Kama ni Alice anasema Alice, Alice.
That was the beginning of the prophetic voice of the Lord.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa sauti ya kinabii ya Mungu.
Beginning of the speaking of the word of God.
Kuanza kwa kuzungumza kwa neno la Mungu.
And there is something that I would like to tell you, children of God,
Kuna kitu nataka niwaambieni wana wa Mungu,
that the Lord's voice is not any other person's voice.
ya kwamba sauti ya Mungu si sauti ya mtu mwingine yeyote.
And that is why my title today,
Ndio maana mada yangu leo,
A Voice Above Voices.
sauti juu ya sauti nyingi.
A voice above voices.
Sauti juu ya sauti nyingi.
His voice cannot be compared.
Sauti yake haiwezi fananishwa.
That was the voice that we had been waiting for.
Hiyo ndio sauti ambayo tulikuwa tunangoja.
The voice children of Israel had been waiting for.
Sauti ambayo wana wa Israeli walikuwa wanangojea.
The voice Moses had been waiting for.
Sauti ambayo Musa alikuwa anangojea.
The voice the world has been waiting for.
Sauti ambayo dunia imekuwa ikingoja.
A voice above voices,
Sauti juu ya sauti zote,
carrying a prophetic word.
ikibeba neno la kinabii.
Therefore, this is a conversation between God and Moses and Moses and God.
Na hii ni masemezano katikati ya Mungu na Musa.
Moses as a prophet was listening to the prophetic voice.
Musa kama nabii alikuwa anasikiza sauti ya kinabii.
May that prophetic voice get to us today.
Wacha sauti ya kinabii ifike kwetu leo, ingie katika jamaa yetu.
Let it get to our families. Let this prophetic voice get to our souls,
Wacha sauti ya kinabii ingie katika nafsi zetu,
so that we stand as prophets and servants of God
ili tusimame kama manabii na watumishi wa Mungu
to speak about his word.
kuzungumza kuhusu neno lake.
Put the prophetic words in our souls for us to speak.
Weka neno la kinabii katika nafsi zetu ili tupate kuzungumza.
May the Lord meet you at his convenient time,
Wacha Mungu akutane nawe kwa wakati wake unaofaa,
so that you can carry the prophetic voice that was carried by Moses.
ili ubebe sauti ya kinabii.
This world needs voices
Dunia hii inahitaji sauti
that give encouragement to people,
ambayo inapeana kutiwa moyo kwa watu,
that bring people out of their pits.
ambayo inaondoa watu kutoka katika shimo yao.
And those are the voices that we're supposed to carry.
Na hiyo ndio sauti ambayo tunapaswa kubeba.
This was God's own salvation plan.
Hii ilikuwa ni mipango ya Mungu mwenyewe ya wokovu.
And this is where he has started.
Hapa ndipo mahali ambapo ameanza.
Servants of God, are you there?
Watumishi wa Mungu, je, mko?
Receive the prophetic voice from the Lord.
Pokeeni sauti ya kinabii.
Everybody of us has a mission.
Kila mmoja wetu ako na misheni,
And the Lord talks to us in different ways.
na Mungu atuzungumzia katika njia tofauti.
May you carry out your mission.
Wakati unakuja hapa kumwabudu,
May the Lord use you the way he wants.
wacha Mungu akutumie kama jinsi apendavyo.
May the Lord commission you.
Wacha Mungu akutume.
May the Lord exalt you.
Wacha Mungu akuinue.
There is a secret you don't know that I want to tell you.
Kuna siri ambayo hujui, nataka nikwambie.
When you are in the bush,
Wakati uko kichakani,
there are several voices that can be found there.
kuna sauti nyingi zinaweza patikana pale.
Birds will be chirping.
Ndege zitakuwa zinatoa sauti,
Birds. Other animals.
wanyama wengine, simba watakuwa na nguruma,
Lions will be roaring. Cows will be making their noise.
pia ng'ombe watakuwa wanatoa makelele yao,
Several noises that are made by different animals.
sauti ambayo inafanywa na wanyama tofauti.
A snake will be there trying to hiss.
Nyoka atakuwa pale anajaribu kupenyeza,
But there is something that I want to tell you today.
lakini kuna kitu ambacho nataka niwaambie leo.
When the Lord started speaking,
Wakati Bwana alianza kuzungumza,
birds stopped singing.
ndege wakaacha kuimba.
No snake hissed.
Hakuna hata nyoka aliyetoa sauti, hakuna mnyama aliguruma mpaka alipomaliza kuzungumza.
No animal roared. Till he finished speaking. That is from my own research.
Hiyo ni kufuatana na jinsi ambavyo nimefanya uchunguzi.
When the Lord speaks, everything is quiet.
Wakati Bwana anazungumza, kila kitu kinanyamaza,
Because it is not the voice like any other.
kwa kuwa si kama sauti nyingine,
A voice that is obeyed by all animals on the earth.
sauti ambayo ina wanyama wote wanaitii.
Never take for granted a prophetic voice.
Usichukulie kimza sauti ya kinabii.
When it comes to you, the whole world is quiet.
Wakati inakuja kwako, dunia nzima inanyamaza.
And I want to tell you, the whole world was quiet.
Na nataka niwaambie dunia nzima ilikuwa imenyamaza ili Musa apate kusikiza.
For Moses to listen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Therefore the fire was burning, but even the thicket, that is supposed to burn so that those noises are made was not making.
Na hata ile sauti ya moto ambayo ilikuwa kwamba vichakio viungue haikuwa inatoka.
That is how important this chapter is.
Hivyo ndivyo ilivyo ya maana fungu hili.
Can you receive that prophetic voice?
Pokea sauti hiyo ya kinabii.
Everybody will be quiet because of you.
Kila mmoja atanyamaza kwa ajili yako.
That time, the Lord was preparing to make the Israelite enemies quiet.
Wakati huo, hiyo wakati Bwana alikuwa anaandaa maadui wa Israeli wao wamenyamaza.
The birds would not speak.
Ndege hawangezungumza.
Moses only spoke to answer the Lord.
Musa alizungumza tu kwa kumjibu Bwana.
Moses, Moses.
Musa, Musa.
And Moses said, "Here I am."
Na Musa akasema, mimi hapa.
Two voices around Mount Horeb were the only voices that were reigning in the air.
Sauti mbili juu ya mlima Horebu. Haya ni sauti mbili ambayo ilikuwa inatawala angani.
The voice of God speaking to Moses and Moses responding.
Sauti ya Mungu ikizungumzia Musa na Musa akijibu.
No any other voice.
Hakuna sauti nyingine.
May no other voice speak in your life.
Wacha sauti nyingine isizungumze maishani mwako.
No other voice speak in your life.
Sauti nyingine isizungumze maishani mwako.
Let the Lord speak in your life.
Wacha Bwana azungumze maishani mwako.
Let the Lord speak in your family.
Wacha Bwana azungumze katika jamii yako.
Let this God speak in your children.
Wacha Mungu azungumze kwa watoto wako.
We want to silence other voices and raise the voice that is supposed to speak.
Tunataka tunyamazishe sauti zingine na tuinue sauti ambayo inapaswa kuzungumza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My spirit was telling me that you people in church are not raising
Roho yangu ilikuwa inaniambia ya kwamba nyinyi watu kanisani hamuinui
your servants before the Lord.
watumishi wenu mbele za Bwana.
We come to be prayed for.
Tunakuja kuombewa, tunajiombea,
We pray for ourselves. But we are supposed to raise the servants of God
lakini tunapaswa kuinua watumishi wa Mungu
before God so that they are given the right message.
mbele za Bwana ili wapewe ujumbe unaostahili.
Moses was being raised
Musa akainuliwa
to be given the right message so that it can have an impact on the Israelites,
kupewa ujumbe ambao ulistahili ili upate ule mguso kwa Israeli,
and therefore the word of God can be obeyed.
na hivyo neno la Mungu linaweza tiliwa maanani.
Learn to raise the servants of God before God.
Jifunze kuinua watumishi wa Mungu mbele za Mungu,
That Father give them the right word.
ya kwamba Bwana wape neno linalostahili,
The word that is up, the word that is accurate, so that they can speak it.
neno ambalo ni kamili, ili wazungumze.
This is something that was coming in my mind every now and then.
Hii ndio jambo ambalo lilikuwa linakuja akilini mwangu kila wakati.
The church should learn to raise the servants of God before God
Kanisa lazima lijifunze kuinua watumishi wa Mungu mbele za Mungu,
and ask God to give them the right word
na ulize Mungu awape neno ambalo linastahili, ili neno hili ambalo linastahili linaweza kuja kwao.
so that this right word can come to them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Servants of God, praise the Lord.
Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Let's raise each other before the Lord.
Wacha tuinuane kila mmoja mbele za Bwana.
Raise each other before the Lord.
Tuinue kila mmoja mbele za Bwana.
My sister is going through a problem.
Dada yangu anapitia tatizo,
My sister is going through an oppression.
dada yangu anapitia kufinyiliwa, nitamuinua mbele za Bwana.
I raise her before the Lord. I don't raise her before neighbors.
Simuinui mbele ya majirani, hatuwezi muinua mbele ya dunia.
I cannot raise her before the world. I want to raise my brother who is in sickness before the Lord.
Nataka niinue ndugu yangu ambaye katika magonjwa mbele za Bwana.
I want to raise my churchmate, my sister in Christ.
Nataka niinue yule ambaye nashiriki naye, hii dada yangu katika Kristo.
I want to raise these children of Sunday school, the praise and worshipers, as they serve the Lord.
Nataka niinue mtoto huyu wa Sunday school, mwimbaji huo, wakati wanamtumikia Bwana, tunawainua mbele za Bwana.
We raise them before the Lord. Use them the way you want, Father, so that they can do the right thing, carry out the right mission, and let this mission have an impact.
Watumie jinsi ambavyo unavyopenda Baba, ili wafanye linalostahili na kufanya misheni ambayo inastahili, na wache misheni ipate mguso.
The mission of the Lord will never be vain.
Misheni ya Bwana haiwezi kuwa bure, lazima itakuwa na mguso.
It will always have an impact. May the Lord use you at the right time.
Wacha Bwana kutumie kwa wakati unaostahili.
Let your mission have an impact.
Wacha misheni yako ipate mguso.
Let it have an impact on your family.
Wacha iwe na mguso katika jamii yako, iwe na mguso katika majirani wako, na pia mguso katika taifa la Kenya.
Let it have an impact on your neighbors. An impact on the nation of Kenya. A voice is now being raised.
Sasa hivi sauti inainuliwa, sauti ya kinabii,
A prophetic word. A voice above voices.
sauti juu ya sauti zote.
Pharaoh had a voice the other side.
Farao alikuwa na sauti upande mwingine,
But the midwives disobeyed it.
Lakini wale wauguzi walikosa kuitii kwa sababu kulikuwa sauti kuu ambayo ilikuwa inazungumza.
because there was a superior voice that was coming. Can you listen to the superior voice?
Sikiza sauti hiyo kuu.
Listen to the superior voice.
Sikia sauti hiyo kuu.
Today we want to ask the Lord to give us a chance
Leo tunataka tumuulize Bwana atupe fursa kutusaidia, kutufanya tukomae,
to help us, to grow us, so that we listen to superior voices only.
ili tusikize sauti ambayo ni ya juu pekee,
And those are the voices from the Lord.
na hiyo ni sauti ambayo inatoka kwa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Children of God, praise the Lord.
Bwana asifiwe wana wa Mungu.
Are you there?
Je, mko?
I want us to learn to listen to these voices.
Nataka tujifunze kusikiza sauti hii.
We will never get worried when you listen to the right voice.
Hatutawahi kuwa na hofu wakati tunasikiza sauti inayostahili.
Mount Horeb is a mount that God meets Moses.
Mlima Horebu ni mlima ambao Mungu anakutana na Musa, si mara moja, si mara mbili.
Not once, not twice. There was a time he meets him to commission him to bring the children of Israel out.
Kuna wakati ambao alikutana naye pale kumpea kazi ya kuleta watoto wa Israeli watoke kule.
Later on, he meets him to give him the Ten Commandments.
Baadaye anakutana naye kumpa amri 10.
Mount Horeb becomes an altar
Mlima Horebu unakuwa madhabahu
that Moses meets with God.
ambayo Musa anakutana na Mungu,
And the Lord was very clear to command Pharaoh and tell him that let my people go to worship me.
na Mungu alikuwa anasikika vizuri kuamrisha Farao kumwambia kwamba wacha watoto wangu waende waniabudu.
One of the holy places to worship was Mount Horeb.
Mahali ambapo palikuwa patakatifu pa kuabudu ilikuwa ni mlima Horebu,
And people would occasionally assemble there.
na watu wangekusanyika pale.
This is our Mount Horeb.
Hii ni mlima wetu Horebu.
We want to meet our Lord today.
Tunataka tukutane Bwana wetu leo.
We want the Lord to speak to us today, to give us direction, to exhort us.
Tunataka Bwana wetu tuzungumzie leo, kutupa mwelekeo, kutuinua.
We have questions that he's supposed to answer.
Tuko na maswali ambayo anatakiwa kujibu.
There are questions that the Israelites had that are not being answered at Mount Horeb.
Kuna maswali ambayo Waisraeli walikuwa nayo ambayo sasa hivi yanajibiwa mlima Horebu.
And that is why the conversation goes.
Ndio maana mazungumzo yanaendelea.
Prophetic chapter.
Fungu la kinabii,
Prophetic chapter.
fungu la kinabii
Which is supposed to be handled with care.
ambayo inatakiwa ishughulikiwe kwa uangalifu, kwa kuwa ni Bwana mwenyewe.
Because it is now the Lord himself speaking. The Lord himself is speaking.
Bwana mwenyewe anazungumza.
It has become a meeting place of God and Moses.
Imekuwa mahali pa mapatano na Musa na Mungu,
A voice that silences other voices.
sauti ambayo inyamazisha sauti zingine.
God's voice.
Sauti ya Mungu
A voice that the Israelites had wanted, had waited for.
ni sauti ambayo Waisraeli walikuwa wameingojea,
A voice to turn the events of salvation.
sauti ya kubadilisha kila tendo la wokovu.
That is why it's a very important chapter.
Ndio maana ni fungu ambalo la maana,
A voice to raise the superiority of God above every God.
ni sauti ya kuinua ukuu wa Mungu zaidi ya miungu yote.
That is the voice that I want us to listen to.
Hiyo ndio sauti ambayo nataka tusikize,
A voice to fulfill the promise that he had made
sauti ya kutimiza ahadi ambayo alifanya kwa baba, kwa mababa.
to the forefathers. A very important voice.
Sauti ya maana zaidi,
A voice to raise the servant of God to the right status.
sauti ya kumuinua mtumishi wa Mungu katika hali inayostahili, ya kwamba wewe si tu mchungaji, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni nabii wangu.
That you are not just a shepherd. You are my servant. You are my prophet. May this voice raise you to the right status, to your right level, right mission
Wacha sauti hii ikuinue katika kiwango ambacho kinastahili, katika kiwango chako ambacho kinastahili, na kamisheni ambayo inastahili kwa sababu ya Bwana.
for the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, children of God.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
Me, I want to be raised to my status.
Mimi nataka niinuliwe katika hali yangu,
I want to be raised to the right mission.
nataka niinuliwe katika misheni inayostahili,
That, Father, I've been here. Is it the right place?
ya kwamba Bwana, nimekuwa hapa, je, ni mahali ambapo panastahili?
I've been at this level. Is it the right level?
Nimekuwa hapa, je, ni kiwango ambacho kinastahili?
I've been at this status. Is it the right status?
Nimekuwa katika hali hii, je, ni hali ambayo inastahili?
I've been at this level of faith. Is this the right level for me?
Je, nimekuwa katika kiwango hichi cha imani, je, ni kiwango ambacho kinastahili?
I'm at Mount Horeb today.
Niko katika mlima Horebu leo, niinue,
Exalt me. Put me at the right place.
niweke panapostahili, nitumie kama jinsi unavyotaka, nielekeze katika mwelekeo ambao unataka, nitume ewe Baba.
Use me the way you want to use me. Lead me in the way you want to lead me. Commission me, O Father. Let me speak the right word.
Wacha nizungumze neno linalostahili, wacha ingie katika nafsi inayostahili,
Let it get to the right source. Give me the right time to speak.
nipe wakati ambao unastahili ili nizungumze.
Order every step that I'll be taking.
Elekeza kila hatua ambayo nitakuwa nikifanya, kwa kuwa wewe ni Mungu wangu, kwa kuwa wewe ni Baba yangu,
Because you are my God. Because you are my Father. Because you have given me the power.
kwa kuwa umenipa nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the prayer that we should now be making.
Hiyo ndio ombi ambayo tutakuwa sasa hivi tunafanya.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Let's look at verse 10.
Wacha tuangalie mstari wa 10.
We had already read these verses,
Tayari tulikuwa tumesoma fungu hizi,
but I want us just to look at verse 10.
lakini nataka tuangalie mstari wa 10.
Remember, this is a prophetic voice. It's not a voice of a human being.
Kumbuka sauti ya kinabii si sauti ya mwanadamu yeyote.
The chapter, the verses that the Lord is speaking with authority.
Ni vifungu na pia vifungu ambao Bwana anazungumza na mamlaka yote.
The statement to which Moses is paying attention.
Neno ambalo Musa anasikiza kimakini.
A statement that is supposed to cause a major change.
Neno ambalo linatakiwa lilete tofauti kubwa.
A fulfillment of a promise.
Kutimiza ahadi.
A statement that is touching on salvation.
Neno ambalo linagusia wokovu.
Healing the whole nation.
Ikiponya taifa nzima.
Verse 10.
Mstari wa 10.
After the conversation had started between Moses and the Lord,
Baada ya mazungumzo kuanza kati ya Musa na Bwana,
and the Lord had hinted
na Bwana alikuwa amesema
that I want to give you the land I promised,
ya kwamba nataka niwapeni nchi niliyoahidi,
the land of the Hittites,
nchi ile ya Wahiti,
the land of the Amorites,
nchi ile ya Waamori,
the land of the Perizzites, the land of Hivites, and the land of Jebusites.
nchi ile ya Waperizi, pia nchi ile ya Wahivi na nchi ile ya Wajebusi.
That was a land of very many people,
Hiyo ilikuwa ni nchi ya watu wengi,
but it was being given to one nation.
lakini ilikuwa inapeanwa kwa taifa moja,
A reward like never before.
ikiwa ni zawadi ambayo haijawahi kuwepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody can tell you, I want to give you the land of Kenyans, the land of Tanzanians, the land of Kenyans, I mean the land of Ugandans,
Mtu anaweza kuambia nataka nikupe nchi ya Kenya, ile ya Tanzania, ya Wakenya na Waganda
and like that.
na kama hivyo, na wewe ni mmoja.
Yet you are one. A very important promise has been remembered.
Ahadi ambayo ni ya maana imekumbukwa.
Just before the Lord speaks of what he wants to, in verse 10,
Kabla Mungu azungumze kile ambacho anataka kusema,
he is reminding Moses that there is a gift that I'm giving you,
anamkumbusha Musa kwamba kuna kipawa nataka nikupe,
flowing with milk and honey.
nchi ambayo inatiririka katika maziwa na asali.
That means land that has plenty.
Inamaanisha nchi iliyo na tele, hautapungukiwa na lolote,
You will never run short of anything. You will harvest what you have never planted.
utavuna kile ambacho hujapanda hata.
A land that will give you riches.
Nchi ambayo itakupa utajiri.
That is the promise that the Lord is making for us today.
Hiyo ndio ahadi ambayo Bwana anafanya nasi leo.
Those are the very good plans that the Lord has for us.
Hiyo ni mipango mizuri ambayo Bwana ako nayo kwa ajili yetu.
Plans to bring us prosperity.
Anapanga kutuletea ufanisi.
This is what he's also talking to Moses and reminding him.
Hii pia ndio ambayo anamzungumzia Musa na anamkumbusha, mimi si mtu wa kawaida, mimi ni Mungu wako na natimiza ahadi na naendelea kusema.
I'm no ordinary person. I'm your God. I fulfill promises. I keep covenants. I spoke to your father, and there is land that I'm going to give you.
Nilizungumza kwa baba zenu na kuna nchi naenda kuwapa, kuna kitu nimewaandalieni,
There is something I've prepared for you. Prepared for my people.
nimeandalia watu wangu, watu ambao nawapenda,
People that I love. People have heard their cry.
watu ambao nimesikia kilio chao, watu ambao nimeona.
People have seen their ministry. And that is what the Lord is speaking to us today.
Na ndio ambao Bwana tuzungumzie leo, kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako, hakijaandaliwa na mtu mwingine yeyote, kitu cha kipekee kwa ajili yako, kwa kuwa ni mtu wa kipekee,
Something prepared for you. Not prepared just for any other person. Something special for you. Because you are a special person. Because the Lord wants to fulfill his covenant.
kwa kuwa Bwana anataka atimize ahadi yake, ahadi ambayo alifanya maishani mwako.
The promise that he had made in your life. Wants to fulfill a plan that he had for you.
Anataka kutimiza mipango ambayo ako nayo kwa ajili yako.
May the Lord fulfill this plan.
Wacha Bwana atimize mipango yake.
He has several plans for us.
Ako na mipango tofauti nasi.
May he fulfill the plan he has for you in your life.
Wacha atimize mipango aliyonayo maishani mwako, mipango aliyonayo kwa jamii yako, wacha ipate kutimizika.
The plan he has for your family. May it be fulfilled. And there is a strong word that comes.
We are talking of how strong a prophetic voice can be.
Na hivyo ndivyo tunazungumzia jinsi ambavyo sauti ya kinabii ilivyo na nguvu.
So now, the Lord is speaking to you.
Sasa hivi Bwana anakuzungumzia.
Now,
Haya sasa.
immediate.
Sasa hivi.
Immediate.
Sasa hivi.
When the Lord wants to do something in your life,
Wakati Bwana anataka kutenda jambo maishani mwako,
when he is on a rescue mission, when he wants to change circumstances very fast, he will be a now God.
wakati yuko katika misheni ya kuokoa, wakati anataka kubadilisha hali, atakuwa Mungu wa sasa.
And that is how he has become.
Na hivyo ndivyo alivyokuwa.
So now,
Sasa basi, nenda.
go. Not you will go. No.
Si utaenda.
Go.
Nenda.
I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt.
Nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Remember, you are a sent person as well.
Kumbuka wewe ni mtu ambaye umetumwa pia.
You are a sent person to MTC.
Wewe ni mtu ambaye umetumwa MTC.
A sent person to your family.
Mtu ambaye umetumwa kwa jamii yako.
A sent person to your community.
Mtu ambaye umetumwa katika jamaa.
Go.
Nenda.
Let us go.
Wacha tuende.
The God that we are serving
Mungu ambaye tunamtumikia
has raised a prophetic voice to his prophet Moses, and he's saying, go.
ameinua sauti ya kinabii kwa nabii wake Musa, na anasema nenda.
So now go.
Sasa basi nenda.
When I was reading this verse,
Wakati nilikuwa nasoma fungu hili,
I was imagining that the Lord also has gestures
nilikuwa nafikiri kwamba Mungu pia anaonyesha kwa ishara,
and was pointing at Moses
na alikuwa anamwambia sasa hivi Musa akimnyoshea kidole,
and was saying, now
na alikuwa anasema sasa nenda.
go.
Afika katika neno lake la kinabii anasema nenda.
He's saying, go. Let's move on with the word of God.
Wacha tusonge mbele na neno la Mungu.
There are people languishing somewhere.
Kuna watu wanaumia mahali, kuna mtu anauzia mahali,
There is somebody rotting somewhere. There is my child who has never heard of the word.
kuna mtoto ambaye hajasikia neno, mtu ambaye hajui kwamba mimi ni Mungu ambaye anashughulika.
Somebody doesn't know that I'm a God concerned. Go.
Nenda.
That is what the Lord is saying.
Hiyo ndio ambapo Mungu anasema.
This time it was for Moses.
Wakati huu ulikuwa kwa Musa, kwa sasa hivi ni kwako.
This time is for you. And he's saying now,
Na anasema sasa,
somebody somewhere is suffering because of a Pharaoh.
mtu mahali anateseka kwa sababu ya Farao.
There is a Pharaoh in your life.
Kuna Farao maishani mwako, na Bwana anazungumza mchana leo, na Bwana anatuma neno mchana leo ya kwamba Farao inatakiwa ainame.
And the Lord is speaking this afternoon. And the Lord is sending a word this afternoon that Pharaoh has to bow. I'm sending a servant that I've given authority
Natuma mtumishi ambaye nimempa mamlaka,
so that the authority of Pharaoh
ili kwamba mamlaka ya Farao ipate kuinama.
can bow. Every authority of Pharaoh, let it bow in your life.
Kila mamlaka ya Farao wacha iname kwa maisha yako, wacha iname katika biashara yako, wacha iname kati ya watoto wako, wacha iname katika jamii yako, wacha mamlaka ya Farao iname,
Let it bow in your business. Let it bow amongst your children. Let it bow in your community. May Pharaoh's authority bow. Because the voice of the Lord has been raised.
kwa sababu sauti ya Bwana imeinuliwa,
A voice that Pharaoh cannot play around with.
sauti ambayo Farao hawezi kuwa anaisikiza,
And the whole world had remained silent so that the Lord can speak.
na dunia nzima imebaki kunyamaza ili kwamba Bwana azungumze.
We are at Mount Horeb.
Tuko mlimani Horebu.
The Lord is speaking in your life.
Bwana azungumza maishani mwako.
The Lord is speaking to your family.
Bwana azungumzie jamii yako.
The Lord is speaking to you that it is none other than you.
Bwana anakuzungumzia ya kwamba si mwingine ila wewe.
Your Pharaoh will bow.
Farao wako atainama, haitabaki kuwa sawia.
It will not be the same. I had kept quiet for some time.
Nimenyamaza kwa muda sasa.
You went through that suffering for some time.
Ulipitia mateseko hayo kwa muda,
People stumbled on you for some time.
watu walikukanyaga kwa muda,
You lived a risky life.
uliishi maisha kuhatarisha,
Your health was not as it's supposed to be.
haikuwa kama jinsi ambavyo ilitakiwa kuwa.
Oppression was part and parcel of you.
Kila wakati kufinyiliwa ilikuwa sehemu yako.
But today,
Lakini leo
a voice is being raised in our lives.
sauti inainuliwa maishani mwetu.
And the Lord is saying, go.
Na Bwana anasema nenda.
The voice is coming.
Sauti inakuja kupitia Roho Mtakatifu.
Through the Holy Spirit. The Lord is saying, go and rescue my servant.
Bwana anasema nenda. Nenda okoa watumishi wangu.
Can you go right now?
Nenda sasa hivi.
He has come to come out of that pit.
Wacha atoke katika shimo lile.
He has to come out of that turmoil.
Wacha atoke katika tatizo hilo.
My servant has to come out.
Lazima mtumishi wangu atoke nje.
My child has to come out of this.
Mtoto wangu atoke kati ya hili.
There is a mess somewhere.
Kuna kosa mahali.
And as God, I'm not going to keep quiet.
Na mimi kama Mungu siendi kunyamaza.
I'm now raising a prophetic voice.
Sasa hivi nainua sauti.
I want to put that child on the status that is supposed to be.
Nataka niweke mtoto wangu katika kiwango ambacho anatakiwa awe.
An Israelite was supposed to serve me.
Na Israeli alitakiwa kunitumikia.
He was not supposed to serve Pharaoh.
Hakutakiwa mtumikie Farao.
He was supposed to sacrifice for me.
Alitakiwa nitolee dhabihu.
But he was not supposed to be sleeping in the slimy pits in Egypt.
Na hakutakiwa kukaa katika mashimo kule katika Misri.
He was not supposed to complain.
Hakutakiwa kulalamika.
He was supposed to be rejoicing.
Alitakiwa kuwa na furaha.
He was supposed to be praising.
Alikuwa anatakiwa kuwa na sifu.
He's supposed to be walking beside me.
Alitakiwa awe anatembea kando yangu.
It is me to lead him and not Pharaoh.
Ni mimi kumwelekeza na si Farao.
Let your position come to you.
Wacha sehemu yako ije kwako.
Let your position come to you.
Wacha sehemu yako ije kwako.
You are not supposed to where you are supposed to be.
Au yuko mahali ambapo ulitakiwa kuwa.
You are not where you are supposed to be.
Hauko mahali ambapo ulitakiwa kuwa.
The Lord has a new place for you.
Bwana ako na mahali papya kwa ajili yako.
A new status for you.
Na amefanya sehemu mpya kwa ajili yako.
A new prophetic word has come.
Na pia neno mpya kinabii kwa ajili yako.
Can you receive this word?
Pokea neno hili.
Because it is yours.
Kwa kuwa ni yako.
It belongs to you.
Ni yako.
Receive it. And may the Lord reign your life.
Ipokee. Na acha Bwana atawale maishani mwako.
And anything around you that no Pharaoh will play around with it.
Na kila kitu kando yako. Kwamba kuna Farao yote atapigana nayo.
Because the Lord is now speaking.
Kwa kuwa Bwana sasa hivi anazungumza.
The Lord is speaking.
Bwana anazungumza.
So now God, that is carrying the authority of God.
Na sasa hivi nenda. Hiyo ni mamlaka ya Mungu.
Carrying the authority of God.
Kwa kubeba mamlaka ya Mungu.
When the Lord had not told Moses go,
Wakati Mungu alikuwa amemwambia Musa aende,
Moses tried to go himself.
Musa alijaribu kwenda mwenyewe.
And in the course of going, killed an Egyptian, an Israelite.
Na katika kwenda akamuua Misri.
And therefore the Lord had not sent him.
Na hivyo Bwana alikuwa amemtuma.
Things would not work.
Hivi vitu vitendeka.
The Lord has now given him the authority.
Sasa hivi Bwana amempa mamlaka.
The Lord has now given you the authority.
Sasa hivi Bwana amekupa mamlaka.
The Bible records that we have been given the authority.
Biblia inasema kwamba umepewa mamlaka.
Can you get hold of that authority and go?
Shikilia mamlaka hiyo na uende.
When the Lord says go, or the word of God is so powerful
Wakati Bwana anasema nenda, wakati neno la Mungu linakuja ni la nguvu zaidi, ya kwamba wakati anasema nenda,
that once he says go, he has bestowed on you every power.
ameweka kila kitu kwako.
No president will stop it.
Hakuna rais atazuia.
No powerful person in the world will stop it.
Hakuna mtu yeyote kwa dunia atazuia.
Receive your authority.
Pokea mamlaka yako.
You have stayed aside without holding your authority.
Umekaa kando bila kushika mamlaka yako.
But today the Lord is speaking to us.
Lakini leo Bwana akuzungumzia na anasema, nakupa mamlaka.
And he's saying, I'm giving you the authority. What has made you bend?
Nini ambayo imekufanya uiname?
You'll make it bend.
Utaifanya iname.
What has made you sleep?
Kile kilichokufanya ulale,
You will now make it slip and fall.
utaifanya teleze ianguke.
What has made you feel oppressed?
Kile ambacho kimefanya uweze kufinyiliwa, sasa utakifinyilia.
You will now oppress it. That is what the Lord is speaking to Speaking to us this afternoon.
Hiyo ndio ambayo Bwana anazungumza leo. Anazungumzia mchana wa leo
That we will no longer be pressed.
ya kwamba tutafinyiliwa
Because a prophetic word has now been raised.
kwa sababu neno la kinabii limeinuliwa.
An altar has been raised.
Sasa hivi madhabahu imeinuliwa.
Servant of God is now there.
Watumishi wa Mungu sasa wako pale.
And taking the word to the right people.
Wanapeleka neno kwa watu wanaostahili,
So that the same people can come and worship God in the wilderness.
ili watu hao wakuje wamwabudu Mungu kule jangwani.
That is why I take verse 10 as a very important verse.
Ndio maana nachukulia mstari wa 10 kama mstari ambao ni wa maana zaidi,
A very powerful verse.
ikiwa ni fungu la maana.
Now, go.
Sasa enda.
I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt.
Na kutuma kwa Farao kuleta watu wangu wa Israeli nje ya Misri.
You are sent, children of God.
Umetumwa wana wa Mungu kuleta jamii nje.
Bring families out. Bring siblings out.
Leta ndugu nje.
Bring neighbors out.
Leta majirani nje.
Out of their sin.
Kutoka katika dhambi zao.
Out of that oppression.
Kutoka katika kufinyiliwa.
You are also being brought out.
Pia unaletwa nje.
The Lord is not leaving us.
Bwana hatuachi.
He's bringing you out of your suffering.
Anakuleta kutoka katika mateso yako, kutoka katika magonjwa hayo.
Out of that sickness.
Because of the prophetic word that is being raised.
Kwa sababu ya neno la kinabii.
This is the chapter I respect in Exodus.
Hii ndio fungu ambao naitii katika Kutoka.
Chapter when the Lord himself starts speaking.
Wakati Bwana mwenyewe anaanza kuzungumza.
So that others I treat them as rumors.
Ndio mengine yote naichukulia kama tu maneno ya watu, wakati wanasema kwamba nilisikia.
Where they say I heard. But the Lord is directly now speaking to us.
Lakini sasa hivi Bwana anatuzungumzia moja kwa moja.
Because he wants us to act.
Kwa kuwa anataka tutende.
So you have been sent with a word of salvation.
Umetuma na neno la wokovu.
Bring your neighbor out of bondage.
Toa jirani yako huyo katika utumwa.
Bring that one out of confusion.
Toa huyo katika kuchanganyikiwa.
Let the Lord bring you out of confusion.
Wacha Bwana kuondoe katika kuchanganyikiwa, katika kufinyiliwa, kutokana na machungu, kutokana na mateso.
Out of oppression. Out of pain. Out of suffering. Let the Lord bring you out.
Wacha Bwana kuondoe.
May you receive that word and be brought out.
Pokea hilo na uletwe nje.
This is where Exodus, the movement starts.
Hapo ndipo Kutoka kunaanza.
That is where the movement of the children of Israel begins.
Hapo ndipo kuanza kunaanza.
Because the Lord has spoken.
Kwa sababu Bwana amezungumza.
When heaven speaks,
Wakati mbingu inazungumza,
movements begin.
kusonga kunaanza.
Rearrangements begin.
Kujipanga upya kunaanza.
Plans begin.
Mipango yanaanza.
Things begin to happen.
Vitu vinaanza kutendeka.
People take their positions.
Watu wanachukua sehemu zao.
Moses will take his position.
Musa atachukua sehemu yake.
Aaron will take his position.
Haruni atachukua sehemu yake.
Pharaoh will be shown his position.
Farao ataonyeshwa sehemu yake.
The Israelites will be shown their direction.
Waisraeli wataonyeshwa mwelekeo wao.
Because heaven has spoken.
Kwa sababu mbingu imezungumza.
May heaven speak in your life.
Wacha mbingu izungumze maishani mwako, ili sehemu yako ichukuliwe, ili uchukue sehemu yako inayostahili, ili ipate kutimizika yale yote ambayo unastahili kupata.
So that your position is taken. So that you take your right place. So that your right ambition is fulfilled. Right things happen in your life.
Vitu vizuri vitendeke maishani mwako.
Let the Lord speak to us today.
Wacha Bwana tuzungumzie leo.
And we are saying, Father, we are your children.
Na tunasema Bwana, sisi ni watoto wako.
We are listening to your prophetic voice.
Tunasikiza katika sauti yako ya kinabii.
Verse 11.
Mstari wa 11.
But Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh
Lakini Musa akamwambia Mungu,
Mimi ni nani niende kwa Farao
and bring the Israelites out of Egypt?
na niwatoe wana wa Israeli kutoka kule Misri?
Who am I?
Mimi ni nani?
And that is what most of us say.
Na hiyo ndiyo ambayo wengi wetu wanasema uko katika kazi.
You are on a mission. Who am I to speak before people?
Mimi ni nani wa kuzungumza mbele za watu?
Who am I to convince people?
Mimi ni nani wa kuwavutia watu?
Who am I to be given that job?
Mimi ni nani wa kupewa kazi hiyo?
It belongs to you.
Ni ya kwako.
Who am I?
Mimi ni nani?
I even don't have the education.
Hata sina kiwango hicho cha elimu, sina pesa.
I don't have the money. That is what Moses was saying.
Hiyo ndiyo ambayo Musa alikuwa anasema.
That is what the Lord is disqualifying this afternoon.
Hiyo ndiyo ambayo Bwana anaiondoa mchana wa leo,
That you are not where you're supposed to be.
ya kwamba hauko pale unapopaswa kuwa.
And he's giving you a new word.
Anakupa neno jipya.
We should stop saying that who am I?
Uache kusema ya kwamba mimi ni nani.
Don't belittle yourself.
Usijidunishe.
What is ahead is yours.
Kile ambacho kiko mbele ni chako.
The great achievement is yours.
Kuhitimu kukubwa ni kwako.
The great mission is yours.
Kazi hiyo kubwa ni yako.
Great finances are yours.
Fedha hizo nyingi ni zako.
That big development is yours.
Kukuombwa kukubwa ni kwako.
That great respect is yours.
Heshima hiyo kuu ni yako.
Kings will listen to you.
Wafalme watakusikiliza.
The world will notice who you are.
Dunia itatambua wewe ni nani.
It belongs to you.
Hiyo ni ya kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are belittling yourself.
Wewe mwenyewe unajidunisha, unakimbia na kujitenga na kile ambacho ni chako.
You are running away from what belongs to you. Yet the Lord is giving this to you.
Hata hivyo Bwana anakupa hiki.
This land is yours.
Shamba hili ni lako, sio ya jirani yako.
It is not your neighbor. You are saying, who am I to own this land?
Unasema, je, mimi ni nani nimiliki shamba hili?
You are saying, who am I to own a supermarket?
Unasema, je, mimi ni nani nimiliki duka kuu?
Who am I to have children?
Mimi ni nani niwe na watoto?
Who am I to even get that job?
Mimi ni nani kupata hata kazi hiyo?
The Lord is not a respecter of that.
Bwana haheshimu hilo.
The Lord wants to give you
Bwana anataka kukupa kile ambacho ni chako, kile ambacho amekuandalia, kile ambacho anajua ni chako, kile ambacho amekuwa akikupangia ni ndicho ambacho Mungu anataka kukupa.
what belongs to you, what he has prepared for you, what he knows is yours, what he has been planning for you. That is what the Lord wants to give you. Can you receive it, children of God?
Je, mnaweza tuipokee wana wa Mungu?
Receive what the Lord wants.
Pokea kile ambacho Bwana amekusudia kukupa na ni chako.
It belongs to you. Father, today we are receiving what belongs to us.
Baba, leo tunapokea kile ambacho ni chetu.
We have been staying aside for too long.
Tumekuwa tukijitenga kwa muda mrefu, lakini leo tuko hapa.
But today we are here. We have heard.
Leo tumesikia, leo tumesikiza sauti yako ya kinabii.
We have listened to your prophetic voice. We are taking up our mission.
Tunachukua kazi zetu, tunachukua sehemu zetu,
We are taking up our position. We are taking up our riches.
tunachukua utajiri wetu,
All provisions that you have given us.
tunachukua kuletewa kote ambako umetupa, tunavichukua kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
We are taking them up because you are our God. We are receiving what you have given us.
Tunapokea kile ambacho umetupa.
The Lord is telling Moses, go.
Bwana anamwambia Musa, nenda.
And Moses is saying, who am I that I should go to Pharaoh?
Na Musa anasema, je, mimi ni nani?
I wish you sent me to another person.
Natamani ungenituma kwa mtu mwingine.
Why sent me to Pharaoh?
Mbona unitume kwa Farao?
Belittling yourself.
Kujidunisha.
May you receive what is yours.
Wacha upokee kile ambacho ni chako.
Never belittle yourself.
Usiwahi jidunisha.
The Lord has great missions, great things for you.
Bwana ana kazi kubwa kwa ajili yako.
The Lord is telling us indirectly
Bwana anatuambia kwa njia ambayo si ya moja kwa moja
that those who are above us
ya kwamba wale walio juu yetu watatusikiliza kwa sababu ametutia nguvu.
will listen to us because he has empowered us. His voice, his spirit has infiltrated into us, and therefore we can speak it,
Sauti yake, roho wake imeingia ndani yetu, na hivyo tunaweza tukazungumza na Farao atasikiliza na Farao atainama,
and Pharaoh will listen, and Pharaoh will bow, because we are carrying a unique authority.
kwa kuwa tunabeba mamlaka ambayo ni mamlaka ya kipekee.
Don't belittle yourself.
Usijidunishe, usijidunishe.
Don't belittle yourself. You are carrying a unique authority.
Unabeba mamlaka ambayo ni mamlaka ya kipekee.
So Moses didn't know that he was being given a unique authority.
Hivyo Musa hakujua ya kwamba alikuwa anapewa mamlaka ambayo ni ya kipekee.
That is why he was speaking the way he was speaking.
Ndiyo maana alizungumza jinsi alivyokuwa akizungumza, akisema, je, mimi ni nani?
And saying, who am I? Yet he is a priest that has been raised.
Hata hivyo yeye ni kuhani ambaye ameinuliwa, nabii ambaye alikuwa ameinuliwa, mtu mwenye nguvu ambaye alikuwa ameinuliwa
A prophet that had been raised. A powerful person that had been raised. Above the Pharaoh that he feared.
zaidi ya Farao ambaye alimuogopa.
The Lord is raising you above the things that you feared.
Mungu anakuinua zaidi ya wafalme unaoogopa, akitoa uoga wako na kukupa mamlaka na jina jipya ambayo itashangaza watu.
Disqualifying your fear and giving you an authority, a new status that will stun people. When the heaven is talking, children of God,
Wakati mbingu zinazungumza wana wa Mungu, hakuna mtu atakayezipinga.
nobody will oppose it. When the voice is speaking, the voice that is prophetic, nobody will stop it.
Wakati sauti inazungumza, sauti ambayo ni ya kinabii, hakuna mtu atakayeizuia sauti hiyo ya kinabii.
May that prophetic voice. And I'm praying this afternoon that children of God will never listen in vain.
Na ninaomba mchana wa leo ya kwamba wana wa Mungu hawatawahi sikiliza bure, wachukue kile ambacho ni chao, kipeanwe kwao.
Let what belongs to them be given to them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That Father, we have remained at a place and accepted our status.
Ya kwamba Baba tumepakia mahali na tumejikubali.
Thank you for removing us from there.
Asanti kwa kutuondoa kutoka kwao.
Moses should no longer be a herdsboy,
Musa tena asikuwe mtu wa kuchunga kondoo,
but that is a prophet leading a whole nation,
lakini hiyo ni nabii wa kuongoza taifa zima, taifa la mamilioni,
a nation of millions, a nation that has been specially chosen by the Lord,
taifa ambalo limeteuliwa kwa kazi spesheli na Mungu,
a nation that is going to champion the salvation of people,
taifa ambalo linaenda kusherehekea wokovu,
a nation that will truly worship the Lord.
taifa ambalo litamwabudu Mungu kwa kweli.
And we are saying thank you for raising us,
Na tunasema asanti kwa kutuinua, kutupa sehemu ya kukuabudu,
giving us a status to worship you, making us a special people,
kutufanya kuwa watu spesheli na kututumia katika njia spesheli.
and using us in a special way. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
May the Lord use us in a special way.
Wacha Bwana atutumie kwa njia spesheli.
May the Lord raise our status.
Wacha Bwana ainue viwango vyetu.
May the Lord give us the right place,
Wacha Bwana atupe sehemu tunayostahili, mwelekeo unaostahili.
right direction. May the Lord raise our children to what they are supposed to be.
Wacha Bwana ainue watoto wetu wawe jinsi wanavyopaswa kuwa.
God speaks to us when he has already raised an altar.
Bwana anatuzungumzia tu wakati ambapo tayari ameshainua madhabahu.
He has already raised an altar.
Tayari ameshainua madhabahu.
He tells Moses that I will be with you.
Anamwambia Musa ya kwamba nitakuwa pamoja nawe,
And this will be the sign to you that it is me who has sent you.
na hii itakuwa ni ishara kwako ya kwamba ni mimi ambaye nimekutuma.
When you have brought the people out of Egypt,
Wakati utakuwa umewaondoa watu wangu kutoka Misri,
you will worship God on this mountain.
utamwabudu Mungu katika mlima huu.
An altar has already been raised for them.
Madhabahu tayari yamekwisha inuliwa, ya kwamba wanapokuja hapa patakuwa ni mahali pao pa kuabudu.
That as they come, this will be their place of worship. This is where I will meet them.
Hapa ndipo nitawafundishia, hapa ndipo nitawazungumzia, hapa ndipo watapokea nguvu zangu,
This is where I will speak to them. This is where they will receive my power. This is where I will speak my word.
hapa ndipo nitazungumza neno langu, hapa ndipo nitatoa amri zangu, hapa ndipo nitatoa mwelekeo wangu, hapa ni mahali pangu.
The place I will give my commandments. A place to give my direction. This is my place. An altar had been raised.
Madhabahu yalikuwa yameinuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A Lord that prepares for us.
Mungu ambaye anatuandalia,
We will never worship him by mistake.
hatutawahi muabudu kimakosa, ati mahali ambapo hapapaswi.
At the wrong places. Raising an altar for you
Anainua madhabahu kwa ajili yako kukutana naye.
to meet him. The Lord yearns to meet us
Mungu anataka kukutana nasi kila wakati, na hata hivyo ameinua madhabahu.
every now and then. And he's saying, I've raised an altar. I'll be meeting you here.
Nitakutana nanyi hapa.
We are the Moses.
Sisi ndiyo Musa, sisi ndiyo Musa.
We are the Moses. The Lord has raised an altar for us.
Bwana ameinua madhabahu ni kwa ajili yetu.
God had already raised an altar for the Israelites.
Bwana alikuwa ameinua madhabahu kwa ajili ya wana wa Israeli.
And there was a time when they were in the wilderness.
Na kulikuwa na wakati walipokuwa jangwani,
They had now long left Egypt.
walikuwa wametoka Misri hivyo muda mrefu,
And they longed to meet God.
na walitamani kukutana na Mungu, wamuone Mungu moja kwa moja, wazungumze naye.
See God in person. Talk to him. Some wanted to see how he looks.
Wengine walipenda kuona jinsi anavyofanana, na Bwana akasema sawa, wacha wajiandae, wacha wajitakase, wajisafishe, wasikuwe na uchafu wowote, kisha wacha waje.
And the Lord said, it is okay. Let them get prepared. Let them wash themselves. Make their linens clean. Not have intercourse at all. Then let them come. So they came.
Hivyo wakaja.
Before they would even reach the Horeb,
Hata kabla wafike pale Horebu, baada tu ya mita chache,
after a few meters, when the Lord appeared in thunder and lightning,
Bwana alipojitokeza kama radi,
they said, let Moses continue.
wakasema tu wacha Musa aendelee, wacha Musa aendelee na kazi yake.
Let Moses continue with his mission. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we are meeting the Lord.
Leo tunakutana na Mungu.
He came in forms of theophany.
Alikuja kama upepo,
Came in the forms of theophany, like fire, like thunder, like everything.
akija kama radi, kama moto, kama kitu chochote kile.
An altar of the Lord is so powerful
Madhabahu ya Mungu yana nguvu,
that when he means to meet you,
ili anapokusudia kukutana na wewe
in your human stature, you might want to run away.
katika hali yako ya kiwanadamu, unaweza taka kukimbia.
The Lord is more than willing to meet you at the altar that he has prepared.
Mungu amekusudia kukutana na wewe zaidi katika madhabahu ambayo ameandaa.
Father, we are prepared to meet you.
Baba, tumejiandaa kukutana na wewe.
We have come before you.
Tumekuja mbele zako.
Meet your children as they receive your word, as they receive that prophecy.
Kutana na wana wako wanapopokea neno lako, wanapopokea unabii huo,
Meet them at their needs so that they know that you are their God.
wakutane nao katika mahitaji yao, ili wakakutambue kwamba wewe ni Mungu wao.
The whole affair here,
Kazi yote hapa,
the whole affair that we are talking about,
kazi yote ambayo tunaizungumzia
it was supposed to meet the needs of the Israelites.
ilistahili kukutana na mahitaji ya wana wa Israeli.
Moses is conversing with the Lord at the altar
Musa anazungumza na Mungu pale madhabahuni
so that the Israelites can be saved, so that the Israelites can be brought out of Egypt, so that the Israelites can now be elevated to a people.
ili wana wa Israeli wapate kuokolewa, ili wana wa Israeli watolewe kule Misri, ili wana wa Israeli wapate kuinuliwa.
The Lord is speaking to us today
Mungu anatuzungumzia siku ya leo
so that you get to your right status.
ili ukapate kufikia mahali pako unapostahili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are getting to our right status.
Tunafika katika viwango vyetu tunavyostahili.
The problem with Moses is
Tatizo na Musa ni kuwa
doubting the power bestowed upon him.
anashuku nguvu ambayo imewekwa juu yake.
Doubting the power bestowed upon us.
Tunashuku nguvu ambayo imewekwa juu yetu.
That is where we get lost.
Hapo ndipo tunapopotelea.
The Lord has given you power
Mungu amekupa nguvu
that there is nothing that is against the Lord that will be above you.
Na hakuna kitu ambacho kiko kinyume na Mungu ambacho kitakuwa juu yako.
Can you receive this power, children of God?
Je, mnaweza mkapokea nguvu hii wana wa Mungu?
Nothing will be above you that is not of the Lord.
Hakuna kitu ambacho kitakuwa juu yenu ambacho si cha Mungu.
Pharaoh was not of the Lord.
Farao hakuwa wa Mungu.
And the Lord is giving us authority
Na Mungu anatupa mamlaka ya kuenda na kumfanya Farao ainame.
to go and make Pharaoh bend. Authority to go make your enemies bend.
Mamlaka ya kuenda ya kuwafanya adui zako wajikunje.
Authority to go and get your favor
Mamlaka ya kuenda na kupata kibali chako katika sehemu yako ya kazi.
at your place of work. Authority to go
Mamlaka ya kuenda
and talk about him and bring the souls to him.
na kuzungumza kumuhusu yeye na kuleta matokeo kwake.
Authority to stamp on sicknesses.
Mamlaka ya kukanyaga magonjwa.
Authority to disqualify witchcraft.
Mamlaka ya kuondoa uchawi.
Authority that is unique. That's the authority the Lord is giving us.
Mamlaka ambayo ni ya kipekee ni mamlaka ambayo Mungu anatupa.
He's telling us to go.
Anatuambia twende.
He's telling us to go.
Anatuambia twende.
I've already given you the authority.
Tayari nimewapa mamlaka.
Pharaoh is nothing.
Farao si kitu.
Don't doubt yourself. And that is why he was telling Moses,
Usijishuku. Na ndio maana alikuwa anamwambia Musa, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. Another very important statement.
Hiyo ni ujumbe ya maana.
He is with us.
Atakuwa nasi, atakuwa nawe katika maisha yako yote, katika ming'ang'ano yako, Bwana atakuwa pamoja nawe.
He will be with you in the whole of your life. In your struggles, the Lord will be with you. Don't doubt it.
Usishuku.
Don't doubt it this afternoon.
Usishuku mchana wa leo.
Walk around with that authority, children of God.
Tembea na mamlaka hayo, wana wa Mungu.
Step on scorpions.
Kanyaga nzige,
Break the witchcraft.
ondoa uchawi,
Ensure your enemies that have been above you,
hakikisha adui zako ambao wamekuwa juu yako watajikunja na waseme hakika Mungu wako ana nguvu.
they now bend and say, indeed, your God is powerful. The prophetic voice has spoken.
Sauti ya kinabii imezungumza.
Nobody will go against it.
Hakuna mtu ataiendea kinyume.
Nobody will belittle it.
Hakuna mtu ataidunisha.
And anybody who tries will die, will be destroyed.
Na yeyote atakayejaribu atakufa,
We are carrying the Lord's authority today.
ataangamizwa. Kama unabeba mamlaka ya Mungu leo,
We are walking around with the Lord's authority.
tunatembea na mamlaka ya Mungu.
We are carrying around his authority.
Tunabeba mamlaka yake
And the Lord will be with us.
na Mungu atakuwa pamoja nasi.
He is saying, I will be with you.
Anasema nitakuwa pamoja nanyi.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nanyi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord be with you as you carry out that mission.
Wacha Bwana awe nanyi mnapofanya kazi hiyo.
As you carry the authority,
Mnapobeba mamlaka,
let him be with you.
wacha awe pamoja nanyi.
Because he's a God that we are worshiping.
Kwa maana ni Mungu ambaye tunamwabudu,
A God that we are cherishing.
Mungu ambaye tunamtumainia,
A God who knows where we are coming from and going to.
Mungu ambaye anajua tutokako na hata kule tuendako, Mungu ambaye anajua Farao wetu,
A God who knows our pharaohs. Therefore, he knows how to bring them down.
anajua jinsi ya kuwaleta chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are told that at the extreme backside
Tunaambiwa katika upande wa nyuma, kule nyuma kulikuwa na jangwa.
of the desert, that was the right place
Hapo ndipo palipokuwa mahali sahihi
for the Lord to speak.
kwa Mungu kuzungumza.
He does not speak anyhowly anywhere.
Hazungumzi tu kihivi hivi eti mahali popote.
At the back side of the desert,
Kule nyuma, kule nyuma ya jangwa,
at the back side of your desert,
kule nyuma ya jangwa lako,
at the back side of your desert,
kule nyuma kabisa ya jangwa lako, kuna sauti ya kinabii ambayo inazungumza.
there is a prophetic voice that is speaking. May the Lord speak to you
Wacha Bwana akuzungumzie katika sehemu hiyo ya nyuma ya jangwa.
at that backside of the desert. I've been wondering about this place,
Nimekuwa nikishangaa kuhusu mahali hapa
that Moses led the sheep
ambapo Musa aliwaelekeza kondoo mahali pale.
to that place. Was there any grass?
Je, kulikuwa na nyasi mahali pale?
Did we have any vegetation for the animals to eat from there?
Je, kuna mimea yoyote mahali pale ya wanyama kula mahali pale?
But we are told that he led them there.
Lakini tunaambiwa ya kwamba aliwaongoza na kuwapeleka pale.
The Lord will lead you at the right place to meet you.
Bwana atakutana nawe katika mahali sahihi pa kukutana nawe.
The agenda that day was not for the sheep to feed,
Ajenda ya siku hiyo haikuwa ni kuwalisha kondoo,
but for the Lord to meet Moses,
lakini kwa Mungu kukutana na Musa,
for the Lord to speak his word.
kwa Mungu kuzungumza neno lake.
That was the agenda.
Hiyo ndio ilikuwa ajenda.
No matter how desert it was,
Hata jangwa jinsi ilivyokuwa, Tulikuwa tu pale na mchangarau.
we only had sand. We only had stones.
Tulikuwa tu pale na mawe.
We only had thorny bushes.
Tulikuwa pale na vichaka vya miiba.
There was nothing to eat.
Hakukuwa na chochote cha kula.
But there was a prophecy
Lakini kulikuwa na unabii
to be given to an important person
ambao ulikuwa upeanwe kwa mtu ambaye ni wa maana
to change the salvation
kubadilisha wokovu wa Waisraeli ili wakapata kumwabudu Mungu anayestahili.
of the Israelites so that they can worship the right God. Let the Lord meet you at that backside
Wacha Bwana akutane nawe katika sehemu hiyo ya nyuma na akupe neno la kinabii
and give you the prophetic word and redirect you
na akupe mwelekeo mpya na aponye machungu yako
and heal your pain and give you something new in your life
na akupe kitu kipya maishani mwako katika sehemu hiyo ya nyuma.
at that backside. That is where you will also come and worship him.
Hapo ndipo utakapokuja pia na kumwabudu.
That will make you remember the Lord.
Hiyo ndio itakufanya umkumbuke Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In our wants,
Katika mahitaji yetu, katika kukosa kwetu, katika unyenyekevu wetu, katika machungu yetu, hapo ndipo sehemu yetu ya nyuma.
in our lack, in our humility, in our pain, that will be our backside. That is when the Lord will speak.
Hapo ndipo Mungu atazungumzia.
That is the place that you will go back to remember the Lord and worship.
Hapo ndipo tutaenda kwa kumkumbukia Mungu.
May the Lord meet us at our backsides.
Wacha Bwana akutane nasi katika nyuma yetu.
May he bring this prophetic voice at our backsides.
Wacha alete sauti hii ya kinabii sehemu zetu za nyuma.
That was the place that was speaking to Moses.
Hapo ndipo alipokuwa anamzungumzia Musa.
May the Lord speak to you today.
Wacha Bwana akuzungumzie siku ya leo.
May the Lord meet your needs today.
Wacha Bwana akutane na mahitaji yako siku ya leo.
May the Lord give you the right status and mission today.
Wacha Bwana akupe kazi inayostahili siku ya leo.
Praise the Lord, children of God.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
Let the Lord meet us.
Wacha Bwana akutane nasi.
We are not taking it for granted.
Hatuichukuliki hivi hivi.
And we are saying, Father, we are here.
Na tunasema Baba, tuko hapa.
Moses said, yes, I'm here.
Musa akasema ndio, niko hapa.
We are also saying, Father, we are here.
Tunasema ndio, tuko hapa.
We are listening to your voice.
Tunasikiza sauti yako.
Give us the direction.
Tupe mwelekeo.
Give us the direction.
Tupe mwelekeo.
May the Lord give you his direction.
Wacha Bwana akupe mwelekeo wake.
We have been following the directions of the world.
Tumekuwa tukifuata mielekeo ya dunia.
Moses followed the directions and gave to Midian and came to Midian.
Musa alifuata mielekeo hii na akaishia Midiani.
He was following the directions of the sheep and the goats and the cows.
Alikuwa anafuata mielekeo ya mbuzi na kondoo.
But the Lord came with a new direction.
Lakini Mungu alikuja na mwelekeo mpya.
May the Lord come with a new direction in your life.
Wacha Bwana aje na mwelekeo mpya maishani mwako.
Let the Lord give you new status in your life.
Wacha Bwana akupe kiwango kipya maishani mwako.
Let the Lord exalt you to your right place.
Wacha Bwana akuinue hadi mahali unapostahili.
Let him provide your comfort
Wacha akupe starehe yako, kwa sababu yeye ni Mungu wako.
because he's your God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, children of God.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
I just want to welcome the Sunday school. I see they're standing.
Ningependa kukaribisha watoto wetu, naona wamesimama.
Just before we finish and get to another step.
Kabla tumalize na twende hatua nyingine.
Sunday school,
Watoto wetu,
this is your time.
huu ni wakati wenyu.
I see them looking smart in uniforms, different uniforms.
Naona wakipendeza katika sare tofauti tofauti.
They're speaking that as you sent us to the birds that were flying in the air,
Wanyama ambao walikuwa wanatoa sauti pale, ndege ambao walikuwa wanapaa angani,
because that was a special voice.
kwa sababu hiyo ilikuwa ni sauti spesheli.
And we are saying, Father, we are listening to your prophetic voice,
Na tunasema Baba, tunasikiliza sauti yako ambayo ni sauti ya kinabii, ambayo ni ya maana zaidi maishani mwetu.
which is very important in our life. It is a voice that will turn tables.
Ni sauti ambayo inabadilisha meza.
It is a voice that will exalt us.
Ni sauti ambayo itatuinua.
It is a voice that will heal us.
Ni sauti ambayo itatuponya, itamaliza uchungu wetu.
It will end our pain. It is a voice, Father, that will bring us on board to worship you.
Ni sauti ambayo itatuleta mahali pa kukuabudu.
A voice that will make our enemies bend.
Ni sauti ambayo itakunja maadui zetu,
And the world will keep quiet when you are blessing us.
na dunia itanyamaza wakati unatubariki, kwa sababu sisi ni watoto wako.
Because we are your children. We have come to the altar of Horeb.
Tumekuja katika madhabahu ya Horebu, na hapo ndipo ambapo tunakuabudia.
And that is where we are worshiping you. We are meeting you today because there's a word that you have given us.
Tunakutana na wewe siku ya leo, kwa sababu kuna neno ambalo umetupa.
So we are told that Moses was given a word.
Tumeambiwa ya kwamba Musa alipewa neno,
Apart from questioning the Lord,
Na akaanza kumuuliza Mungu.
Apart from questioning the Lord, Moses was answered by the Lord.
Kando na kumuuliza Mungu, Musa alijibiwa na Mungu.
The Lord responded to Moses' question.
Mungu alijibu maswali ya Musa.
The Lord will not fail to respond to your question.
Mungu hatakosa kujibu maswali yako.
Where you are standing as weak, where you are standing, you are doubting.
Unaposimama kama mdhaifu, unaposimama ukiwa umejaa shauku ya kwamba hauna uhakika, haujui kinachotendeka kifuatacho.
You are so uncertain. Don't know what is going to happen next. The Lord is saying, I will be with you.
Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe.
Moses was so uncertain.
Musa hakuwa na uhakika.
Who am I to go to Pharaoh?
Mimi ni nani niende kwa Farao?
Will the elders listen to me?
Je, wazee watanisikiliza?
Will the people listen to me?
Je, watu watanisikiliza?
What is your name after all?
Jina lako ni nani hata hivyo?
Moses had questions.
Musa alikuwa na maswali.
Those are the questions we also have.
Hayo ni maswali ambayo tuko nayo.
Will we make it tomorrow?
Je, tutafaulu kufika kesho?
How will my child be?
Mtoto wangu atakuwaje?
Will there be a change?
Je, kutakuwa na badiliko?
Or things will remain the way they are?
Ama vitu vitabakia vikiwa jinsi vilivyo?
There is one answer that the Lord is giving us this afternoon.
Kuna majibu ambayo Mungu anatoa mchana ni wa leo.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nawe.
Because I am who I am.
Kwa sababu mimi ndimi nilivyo.
When somebody is an I am,
Wakati mtu ako hivyo alivyo, habadiliki.
he doesn't change. What he does for you on Monday,
Anapokufanyia Jumatatu, atakifanya hata siku ya Ijumaa.
he will do it on Friday. What he did for you last year, he will do it next year.
Alichokufanyia mwaka uliopita, atakifanya hata mwaka ujao.
So the Lord says that I am who I am.
Kwa kuwa Mungu anasema mimi niko jinsi nilivyo.
So many questions that Moses was asking.
Kuna maswali mengi ambayo Musa alikuwa anauliza.
What Moses wanted was the authority to go in the Lord's name.
Musa alitaka mamlaka ya kwenda kwa jina la Mungu.
I want to go in the Lord's name.
Nataka niende kwa jina la Mungu.
And the Lord said, go, I will be with you.
Na Mungu akasema nenda, nitakuwa pamoja nawe.
We are saying the Lord will give us the authority to go in his name.
Tunasema Mungu atatupa mamlaka ya kwenda kwa jina lake.
We are moving around in his name.
Tunasonga songa kwa jina lake.
We are staying in the wayward world in his name.
Tunaishi hapa duniani kwa jina lake.
We are going through challenges in his name.
Tunapitia changamoto lakini kwa jina lake.
Moses is going in his name.
Na Musa pia anaenda kwa jina lake.
We are also going in his name.
Tunaenda kwa jina lake.
We are going to live in his name.
Tunaenda kuishi kwa jina lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We will bring up children in his name.
Tutakuza watoto kwa jina lake.
So God gave him a rod,
Hivyo Mungu akampa fimbo,
a simple piece of wood from a branch that is ordinary.
kipande tu ambacho kimetokana na matawi ambayo ni ya kawaida,
But he put something supernatural
lakini ameweka kitu ambacho si cha kawaida na ikawa ni muujiza.
and it became a miracle. And that is what the Lord purposes to do for you.
Na hiyo ndiyo ambayo Mungu amekusudia kukutendea hata nawe.
What you are holding today,
Kile ambacho umeshikilia siku ya leo, inaweza kuwa ni mtoto wako, inaweza kuwa biashara yako, inaweza kuwa kazi yako, inaweza kuwa maisha yako.
it can be your child. It can be your business. It can be your job. It can be your life. There is something the Lord is putting in it.
Kuna kitu ambacho Mungu anaweka ndani yake, kitu ambacho si cha kawaida.
Something supernatural. The Lord asked, what is it that you have?
Mungu akauliza, je, ni nini ambacho uko nacho?
What is it that you have?
Ni nini ambacho unacho?
Some of us will say we have our jobs.
Wengine tukasema tuna kazi zetu.
Others will say we have our children.
Wengine wenu wangesema wana watoto wao.
Others will say we have our husbands.
Wengine wangesema tuna waume zetu, tuna shamba.
We have land. All that you are holding on.
Ile ambayo umeishikilia, kuna kitu zaidi ambacho Mungu anaenda kuongeza, kitu ambacho ni zaidi ya kawaida, ambaye italeta miujiza, ambaye itashangaza wafalme, kitu ambacho kitashangaza adui zako.
There is something more that the Lord is going to put in. Something supernatural that will bring miracles, that will stun kings, something that will surprise your neighbors. Moses' rod surprised the magicians of Egypt.
Fimbo ya Musa iliwashangaza wale wa mazingaombwe wa Misri.
And that is the surprise that the Lord is preparing for you.
Na hiyo ni aina ya mshangao ambao Mungu anakuandalia.
A voice is speaking today.
Sauti inawazungumzia na inauliza, ni nini ambacho uko nacho?
And it is asking, what is it that you have? I want to make it miraculous.
Nataka niifanye iwe ya kimiujiza.
What is it that you have?
Ni nini ambacho uko nacho?
I want to exalt it.
Nataka nikiinue.
I want you to use it to get to the destiny that you want to get.
Nataka ukitumie kufikia katika hatma.
The voice above voices.
Sauti juu ya sauti zote.
May the Lord speak in your life.
Wacha Mungu azungumze maishani mwako.
Let that voice be yours.
Wacha sauti hiyo iwe yako.
The rod became a serpent when thrown on the ground
Mungu akawa, fimbo hii ikawa nyoka wakati ilitupwa kwenye ardhi,
because of what it was carrying.
kwa sababu ya kile ambacho ilikuwa imebeba.
What you have can be a vessel of a miracle.
Kile ambacho umebeba kinaweza kikawa ni chombo kwa ajili ya muujiza.
The child you thought was useless can be a vessel of miracle.
Mtoto ambaye ulidhani hana maana, anaweza kuwa nabii.
What was in the rod after all?
Ni nini ambacho kilikuwa katika fimbo hii hata hivyo?
This was just a piece of wood.
Hii ilikuwa tu ni kipande cha mbao.
What you think is not very useful
Kile ambacho unadhani si cha maana
is what the Lord wants to use to bless you.
ni kile ambacho Mungu anataka kukutumia ili kukubariki.
May you get those blessings through those channels.
Wacha upate baraka za Mungu kupitia kwa watoto wao.
That is what you are holding on.
Hiyo ndiyo ambayo umeshikilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want the Lord to bless us today.
Tunataka Mungu atubariki siku ya leo.
As we listen to that voice, listen to that voice throughout this week.
Tunaposikiza sauti hiyo, sikiza sauti hiyo wiki nzima.
Tomorrow on Tuesday, do that.
Kesho Jumanne fanya hivyo.
What is the Lord speaking?
Ni nini ambacho Mungu anasema?
The Lord's purpose in my life.
Makusudio ya Mungu maishani mwangu.
What is he speaking?
Ni nini anasema?
Moses was worried.
Musa alikuwa ameshangaa.
The Lord said, I will be with you.
Bwana akasema nitakuwa pamoja nawe.
You are carrying the authority I've given you.
Unabeba mamlaka ambayo nimekupa, lakini hata hivyo bado nitakuwa pamoja nawe, na hakuna kitakachokujia kinyume.
But still I will be with you. Nothing will come against you. May the Lord be with you.
Wacha Mungu awe nawe.
May nothing come against you.
Wacha mtu yote asiinuke kinyume nawe.
Any war that you go to,
Vita vyote ambavyo unaenda ushinde, kwa sababu uko pamoja na Mungu wako.
win it. Because you are with your God. There is something that worried Moses.
Kuna kitu ambacho kilimuhofisha Musa.
What will the elders say?
Wazee watasema nini?
Because the Israelites had elders there.
Kwa sababu Waisraeli walikuwa na wazee pale.
How am I going to convince them?
Ninaendaje kuwachochea
The Lord is telling me to assemble them and speak to them so that we go to Pharaoh.
ya kwamba Mungu anasema ni wakusanye ili tukapate kuenda kwa Farao?
That is, I think, in verse 16 of chapter 3.
Hiyo nikidhani ni mstari wa 16 wa mlango wa 3.
When the Lord has given you authority,
Mahali ambapo Mungu amekupa mamlaka,
when the Lord has said, I will be with you,
wakati Mungu amesema nitakuwa pamoja nawe, anapotuzungumzia siku ya leo, hakuna shaka, kwa sababu ako pamoja nasi.
as he is speaking to us today, there is no worry. Because he is with us. He is a God who is there with us.
Kuna Mungu ambaye ako pamoja nasi.
So Moses had another big concern.
Hivyo Musa alikuwa na tatizo jingine kubwa, akishangaa kuhusu wana wa Israeli pamoja na wazee wao.
What about the Israelites and the elders? Never be controlled by others.
Usiwahi elekezwa na wengine,
Controlled by what others might think.
ukielekezwa na kile ambacho wengine watafikiri.
The most important thing is that the Lord has given you authority.
Cha maana zaidi ni kwamba Mungu amekupa mamlaka.
Most important thing is that the Lord will be with you.
Ya maana zaidi ni kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe.
So this afternoon we are thanking God for that authority.
Hivyo mchana wa leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mamlaka haya, ya kwamba atakuwa pamoja nasi na tunasonga mbele.
We are thanking him that he will be with us. And we are moving on. We are saying thank you for that voice.
Tunasema asanti kwa ajili ya sauti hiyo.
Voices have spoken in this world.
Watu wengi wamezungumza katika dunia hii, majirani wamezungumza katika dunia hii, lakini kuna sauti juu zaidi ya sauti zote, sauti juu ya sauti zote inayokuzungumzia mchana wa leo.
Neighbors have spoken in this world. But this afternoon there is a voice above another. A voice above other voices. Speaking to you this afternoon. I want you to open an ear and receive that voice.
Nataka ufungue sikio na upokee sauti hilo, kwa sababu kile ambacho anazungumza hakuna ambacho kinaweza kikaiendea kinyume.
Because what he speaks, nothing can come against it. May you receive that voice.
Pokea sauti hiyo, pokea sauti hiyo, pokea sauti hiyo.
May you receive that voice. May you receive that voice. We want the Lord to speak something new today.
Tunataka Mungu azungumze kitu kipya siku ya leo.
May you receive that new message.
Pokea ujumbe huo mpya, ujumbe ambao umekuwa ukingojea, ujumbe ambao umetamania.
A message you have been waiting for. A message you have yearned for. I'm sure that was a message Moses had yearned for.
Nadhani huo ni ujumbe ambao Musa alikuwa amesubiri.
He ran away because he was trying to rescue the situation.
Alikimbia kwa sababu alikuwa anaenda kuokoa ujumbe huo,
But this time he has been sent to rescue the same situation.
na wakati huu ametumwa kuokoa watumwa hao hao.
That was the apt voice to him.
Hiyo ndio ilikuwa sauti kwake, sauti ambayo amekuwa akingoja.
A voice that he has been waiting for. There is something that we are waiting for the Lord to speak in our lives.
Kuna kitu ambacho tunangoja Mungu atuzungumzie maishani mwetu,
That Father, today I need that prophetic voice.
ya kwamba Baba, leo nahitaji sauti hii ya kinabii.
There is something I want you to speak in my life.
Kuna kitu ambacho ningependa wewe uzungumze maishani mwangu.
I tried it, it didn't work.
Nilijaribu haikuweza, lakini izungumzie, izungumzie, izungumzie sasa ili nisonge.
But speak about it now. Speak about it now. Speak about it now. So that I move. The Lord says, go.
Bwana anasema enenda na uenende sasa.
And go now. We are saying, speak it now.
Tunasema zungumza sasa, ili tuanze kusonga maishani mwetu, ili yote yaanze kutendeka maishani mwetu, Ili kutoka kuanze.
So that we start moving in our lives. So that things start working in our lives. So that the Exodus begins. So that the Exodus begins in our lives.
Ili kutoka kuanze maishani mwetu.
That is what we want to tell the Lord today.
Hiyo ndio ambayo tungependa Mungu atende.
So children of God, there is something you have desired, something you have yearned for, something you want the Lord to do in your life.
Hivyo wana wa Mungu, kuna kitu ambacho umetamania. Kitu ambacho umetamania. Kitu ambacho ungependa Mungu atende maishani mwako.
Moses had desired the salvation and the deliverance of the children of Israel.
Musa alikuwa ametamania wokovu na ukombozi wa wana wa Israeli,
Because he knew his life was in danger,
kwa sababu alijua maisha yao yalikuwa hatarini.
he went to hide in Midian.
Alienda kujificha Midiani.
And the Lord said, now don't hide anymore.
Bwana akasema wala usijifiche tena.
I want you to go back with my authority.
Nataka urudi na mamlaka yangu.
Pharaoh will not be dangerous anymore.
Farao hatakuwa hatari tena.
Children will listen to you, the children of Israel.
Watoto watakusikiliza wana wa Israeli.
You will bring them out.
Utawaondoa kule.
There is something
Kuna kitu
you have wanted done. You have wanted happen.
ambacho umetaka kitendeke, umetaka kitimie,
You have wanted come to a completion.
umetaka kipate kukamilika.
That is what we are praying for this afternoon.
Hiyo ndio ambayo tunaiombea mchana wa leo.
As we pray for our children to go back to school, we are also praying that, Father, there is something that we tried with our own strength.
Tunapoombea watoto wetu wakirudi shuleni, pia tunaomba ya kwamba Baba, kuna kitu ambacho tulijaribu kwa nguvu zetu wenyewe haikuweza, lakini tupe mamlaka ili ikapate kuja katika ukamilifu, ili ikapate kufanya kazi, ili njia zifunguke.
It never worked. But give us authority so that it comes to a completion, so that it can now work, so that ways can now open. Especially that you have promised to be with us.
Sana sana wakati ambapo umeahidi kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi hata sasa.
Be with us now. Thank you for that promise.
Asanti kwa ahadi hiyo, ahadi ya kuwa pamoja nasi.
A promise of being with us. Pharaoh will not be with us.
Farao hatakuwa pamoja nasi, watoto wa Israeli hawatakuwa pamoja nasi, majirani hawatakuwa pamoja nasi, makabila haya mengine hayatakuwa pamoja nasi.
The children of Israel will not be with us. Neighbors will not be with us. These other tribes will not be with us. But Father, you have promised that you will be with us.
Lakini Baba, wewe umeahidi utakuwa pamoja nasi.
So what was difficult is no longer going to be difficult.
Hivyo kile ambacho kilikuwa kigumu hakitakuwa kigumu tena.
What was a challenge is no longer going to be a challenge.
Kile ambacho kilikuwa changamoto hakitakuwa changamoto tena.
That is why chapter 3 is a prophetic book.
Ndiyo maana mlango wa 3 ni kitabu cha unabii, na inatupa tumaini jipya, inatupa tumaini ambayo tulikuwa tumepoteza.
And it gives us new hope. It gives us hope that we had lost. It has brought hope back.
Yesu alituletea tumaini.
Moses receives the hope.
Musa anapata tumaini
When he's just told now go,
anapoambiwa tu ondoka sasa,
he receives the hope
anapokea tumaini,
and should be running to Egypt as fast as possible.
na atakuwa anakimbia akielekea Misri kwa kasi ajabu.
He's carrying the presence of God.
Anabeba uwepo wa Mungu, anabeba mamlaka ya Mungu, kwa sababu ametumwa na Mungu mwenyewe,
He's carrying the authority of God because he has been sent by God himself. It is not by his strength, and nobody has authority above him.
sio kwa nguvu zake, na hakuna mtu aliye na mamlaka juu yake.
He has received it.
Ameipokea.
We want to pray that we hold the Lord's authority in our life.
Tunataka tuombe ya kwamba tushikilie mamlaka ya Mungu maishani mwetu,
That every war that we are going to fight, we will win.
ya kwamba kila vita tutakavyopigana tutashinda.
The Pharaoh that has been sitting on us will no longer have that authority.
Farao ambaye amekuwa akitukalia hatakuwa na mamlaka tena,
And that we are standing with the Lord's authority.
na ya kwamba tunasimama na mamlaka ya Mungu, na tunasimama na mamlaka ya Mungu,
And we are standing with the Lord's of presence. So that everything we had wanted completed and done,
ile kila kitu ambacho tulitaka kikamilike na kitimie, leo kitaanza kusonga.
today will start moving. I don't know if it's a business.
Sijui kama ni biashara,
I don't know if there are finances.
sijui kama ni mambo ya kifedha,
But there is something that is supposed to move.
lakini kuna kitu ambacho kinapaswa kusonga, kitu ambacho kinapaswa kufanyika.
Something that is supposed to happen. You know it and the Lord knows it.
Unaijua na Mungu anaijua zaidi.
We want to stand and pray because of that.
Tunataka tusimame na tuombe ni kwa ajili ya hilo.
We want to stand and pray because of that.
Tusimame na tuombe ni kwa ajili ya hiyo.
Just give us a worship.
Mtupe wimbo wa kuabudu.
We want to stand and pray for these things.
Tunataka tusimame na tuombee vitu hivi.
Why is it that they are very evasive?
Mbona vimekuwa vikiponyoka ponyoka?
As we bring our children in,
Tunapoleta watoto wetu ndani,
Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba,
Baba pokea zote, unastahili sifa. Baba pokea zote, unastahili sifa. Baba pokea, unastahili, unastahili sifa. Baba pokea zote, unastahili sifa. Baba pokea, unastahili sifa. Baba pokea zote, unastahili sifa. Baba pokea, unastahili sifa. Pokea zote, pokea zote, unastahili, pokea zote.
You may be a parent and your child is not here.
Unaweza kuwa mzazi na mtoto wako hayuko mahali hapa.
Kindly stand in the gap.
Tafadhali simama katika pengo.
Simama katika pengo if your child is not here. We are making prayers for our children, even who are away.
Tunaombea watoto wetu ambao hata hawako hapa.
They didn't come to church today.
Hawakuja kanisani siku ya leo, lakini ni wa madhabahu haya.
They belong to this altar. We want to release them from the altar to go back to school.
Tunataka tuwaachilie waende shuleni.
We are coming against every evil plan
Tunakuja kinyume na kila mipango miovu
that it will not touch any child from this altar.
ambaye haitaguza mtoto wote katika madhabahu haya.
We are fighting the devil's plans
Tunapigana na mipango ya shetani
that our children will be protected
ya kwamba watoto wetu watalindwa
from anything that does not glorify God.
kutokana na kila kitu ambacho hakikutukuzi yeye Mungu.
Therefore, we are coming before the Lord as a church.
Hivyo basi tunakuja mbele za Mungu kama kanisa,
Just the way King Jehoshaphat assembled the people of Judah,
jinsi Mfalme Yehoshafati alivyowakusanya watu wa Yuda,
we are also assembled in the temple square.
nasi pia tumekusanyika katikati ya hekalu.
We are at Mount Horeb,
Tuko katika mlima Horebu
and we are bringing our children to the Lord.
na tunaleta watoto wetu kwa Mungu.
We are also praying for those that want what had been stagnated to be completed.
Tunaombea pia kazi ambazo zilikuwa zimekwama zikapate kukamilika.
Any business that had been stagnated should be completed, should open
Biashara yote ambayo ilikuwa imekwama ikapate kukamilika,
because our voice has spoken.
kwa sababu sauti imezungumza.
So we are going to pray for them as pastors.
Tunaenda kuwaombea kama wachungaji.
I will allow some pastors, not all of us, to pray.
Nitawaruhusu wachungaji wawaombee.
So we are going to have Pastor Maithya pray.
Tutaenda kupata mchungaji Maithya akiomba.
Our mom will pray.
Mama yetu pia ataomba,
And then we'll also look for a young parent like Adeli will pray.
na pia Adeli atatufungia.
And then I can finish, then we can go to another step.
Kisha nitahitimisha, alafu tuende kwa hatua nyingine.
Let's start with Pastor Adeli before we move to our mom and then Pastor Maithya, and then I finish. Let's cut up our hands and surrender children.
Wacha tuinue mikono yetu kama ishara ya kujisalimisha watoto.
We are before the Lord and we are asking him for every kind of protection.
Tuko mbele za Mungu wetu na tunaulizia kila aina ya ulinzi.
Let's go.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao tunakuja Bwana, tukiwaleta watoto katika mikono yako yenye nguvu. Neno lako linasema ya kwamba tuache watoto waje kwako. Ndiposa Bwana tunawasalimisha katika mikono yako mchana wa leo. Baba, tazama walikuja nyumbani wakakaa nasi wakitoka shuleni. Bwana, umewahifadhi na kuweka jinsi walivyo. Imefika wakati ambapo wanarudi shuleni, ewe Mtakatifu. Baba Mungu, tunatangaza ya kwamba wakati wanarudi shuleni hakuna vita vyovyote ambavyo vitapingwa kinyume nao ambao itasimama, ewe Bwana. Kwa maana wewe Mungu utakuwa kiongozi kwao, utakuwa mlinzi. Baba, tumekujua kama mlinzi bora. Maisha haya Bwana utayahifadhi kando Bwana na uvamizi wa ibilisi, ewe Mfalme. Wewe utasimama kuwa Mungu na Baba kwao, ewe Bwana.
Tunajua wengine wanaenda mbali ambapo macho yetu haitaweza kuwaona na kuwalinda, lakini tunajua kwamba wewe macho yako yanatazama, ewe Bwana, popote pale katika kila pembe ya taifa hili ambapo watoto wao watakanyaga, ewe Bwana, wacha baraka zako na ulinzi kazidi kuandamana pamoja nao. Tunatangaza popote pale watakapoingia katika mashule hayo na taasisi hizo, ewe Mfalme, nguvu zako zitazidi kububujika, ewe Mungu wa Israeli. Tunaomba ya kwamba ukatume wingu lako likazidi kuwalinda wakati wa mchana, na pia moto wako ukazidi kuwa ulinzi wao wakati wa usiku, ewe Mungu. Baba, wawezeshe katika kila jambo, wafungulie milango, ewe Bwana, hata wazazi wao fungua milango ya kifedha. Baba, inua viwango ndani ya maisha yao, ongeza Bwana katika maisha yao. Baba, panua mipaka ya maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana, maana unaenda kutenda, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tutakuamini. Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kusonga mbele ya kiti chako Jehova Mungu wangu wakati huu Jehova Mungu wangu. Baba, tazama watoto, wazazi, tumekuja mbele zako Jehova Mungu wangu. Tunaleta mioyo hii ya watoto wetu mbele zako Jehova Mungu wangu. Uwape mioyo ya kusikiza Jehova Mungu wangu. Wawe watoto wa kusikia Jehova Mungu wangu na kufanya yale Jehova Mungu wangu nataka yafanye Jehova Mungu wangu. Tunakataa roho ya uaji katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho ya kutosikia katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho ya kusonga kwa sababu ya generation. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Jehova Mungu wangu, Roho Mtakatifu ukaweza kuwaongoza katika masomo yao Jehova Mungu wangu, hata wakati wanapozidi kujiandaa katika masomo yao Jehova Mungu wangu, ili wakaweza kufanya mitihani yao katika muhula ujao Jehova Mungu wangu. Wafunike na damu yako takatifu Jehova Mungu wangu, wazidishie amani yako Jehova Mungu wangu, maana wewe ndio unayepeana amani, wewe ndio unayepeana chochote tunachotaka Jehova Mungu wangu. Kwa wazazi pia Jehova Mungu wangu, na wakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu wangu. Tazama wanapoachilia watoto wao Jehova Mungu wangu, wacha wakazidi kuzama ndani ya maombi Jehova Mungu wangu, sababu huu ni msimu Jehova Mungu wangu wa kampeni Jehova Mungu wangu, na ibilisi anatafuta Jehova Mungu wangu kwa njia yoyote ya kumwaga damu changa Jehova Mungu wangu. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo, na tunaomba ukaweze kutembea nao Jehova Mungu wangu. Zidi kutufunika na damu yako takatifu Baba yangu. Zidi kusimama nasi Jehova Mungu wangu. Tunazidi kunyenyekea chini ya miguu yako tukisema hakuna kama wewe Jehova Mungu wangu. Asante, maana wewe ni Mungu muweza na utazidi kutenda Jehova Mungu wangu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Haleluya. Tufunge macho na tuamini kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umetuwezesha kufika mahali hapa Bwana, hata mbele ya madhabahu yako. Watoto hawa Bwana Mungu wetu ni watoto wako ewe Jehova, wamesimama mahali pako patakatifu Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu uishio milele. Wanapoenda kurudi shuleni, ewe Bwana Mungu, ukaenende na wao. Kuna wale Bwana Mungu wanaenda shuleni kila asubuhi na jioni kurudi nyumbani. Baba Mungu uishie milele, kuna zile njia ambazo wanazopita wakielekea shuleni zao. Ewe Jehova Mungu uishio milele, barabara zingine ziko na magari, pikipiki, baiskeli na vyombo vya kila aina ambazo zipitazo katika barabara zetu. Hawa watoto Bwana Mungu uishio milele wapitazo katika hizo barabara, ninaachilia uwezo wako, nguvu zako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapopitia katika hizo barabara Bwana Mungu uishio milele, akili zao zote Bwana, mawazo yao yote Bwana Jehova Mungu uishio milele yakawe katika hizo barabara na hizo njia zote wanazozipita katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, damu yako ambayo unena mema kwa ajili ya maisha yetu na inena maishani mwao katika jina la Yesu Kristo.
Kila mikosi na kila hatari zote zinazowalenga wao katika jina la Yesu Kristo tunazikemea. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mipango yote na nia mbaya ya adui kinyume na maisha yao tunaikomesha katika jina la Yesu Kristo. Kila hatari zote na kila mikosi yote na kila ajali ya kila aina iliyopangwa kinyume na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo tunaikemea na kuifukusilia mbali kwa ajili ya watoto wetu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kunao wengine ambao hata wako mahali hapa Bwana, mahali walipo Bwana Mungu isio milele, ukawatazame ewe Jehova, na katika jina la Yesu Kristo ukapate Bwana kuwalinda ewe mfalme na Mungu uishie milele, kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana Mungu ukajidhihirishe kwa ajili ya maisha yao hata wanapokuwa katika mashule Bwana, ukawalinde ewe Jehova, ukawatenge na yule muovu katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yao Bwana Mungu tunayakamata ewe Bwana na Jehova Mungu, ukapate kudhihirika maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Kazi za adui shetani tunazikataa na kuzipinga katika jina la Yesu Kristo. Maroho machafu yanayopigana na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo tunayapinga katika jina la Yesu Kristo. Roho zote Bwana Mungu isio milele zitembeazo Bwana Mungu katika akili zao na mawazo yao tunazikamata na kuzitupilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana Mungu isio milele walio na mawazo mabaya kinyume na shule zao kwa kuzichoma, kwa jina la Yesu Kristo tunawapinga kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza na nguvu za msalaba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu ukadhihirike kwa ajili ya watoto wetu hawa, mawazo yao Bwana Mungu isio milele ukapate Bwana kuhusika katika mawazoni mwao ewe Bwana, wakayawaze yaliyo mema kwa ajili ya maisha yao, wakayawaze yaliyo mema kwa ajili ya ndugu na dada zao, wakayawaze yaliyo mema kwa ajili ya wanafunzi wenzao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu jidhihirishe kwa ajili ya watoto wetu kwa kuwalinda na kuwabariki. Akili zote ambazo Bwana Mungu isio milele zimekamatwa na adui shetani, tunatangaza kuachiliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu uishie milele, jidhihirishe kwa njia yako ya ajabu maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Popote pale walipo Bwana, ukaenende na wao Bwana, wavukavyo katika barabara Bwana ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Madereva wote ambao Bwana wako katika barabara, Bwana Mungu uishio milele ukawe pamoja nao hata wakiwa katika barabara. Jehova Mungu uishio milele ukawe pamoja nao, na hakuna chochote kiovu kitakachowatendekea. Na hata kwa ajili ya watoto wetu watakuwa chini ya ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu uishio milele, bariki hata walimu wao ambao wanaowafunza, wape hekima, waongezee hekima yako itokao kwako juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Wape Bwana maarifa ewe Bwana wanapowafunza katika mashule zetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatawale maishani mwao, ukatawale katika shule zetu katika jina la Yesu Kristo. Yule mwovu tumemkemea, hana uwezo wala mamlaka kinyume na shule zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia uwezo wako ukadhihirike katika mashule zetu. Walimu wote mahali walipo ukawafikie kwa uwezo wako. Tazama pia wazazi wanaohusika ndani kwa ajili ya watoto wetu hawa. Bwana Mungu ukaunyoshe mkono wako, mkono wenye uwezo na nguvu ewe Bwana, mkono wa baraka ewe Bwana ukawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Kazi tuzifanyazo ewe Bwana, ili tupate karo ya shule, ukasibariki katika jina la Yesu Kristo. Wale walioajiriwa ewe Bwana, wacha baraka zako zikawe juu yao na kwa ajili ya matajiri wao, ili wawape mishahara yao kwa ajili ya kushughulikia watoto wao na kwa ajili ya familia zao. Jina lako na litukuzwe, jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe daima. Ni asante Jehova, ni kwa maana Bwana Mungu usio milele unaenda kujidhihirisha kwa njia yako ya ajabu. Tunakutukuza na tunalibariki jina lako.
Father, in Jesus' name.
Baba, kwa jina la Yesu,
Children and parents are assembled here.
watoto na wazazi wamekusanyika mahali hapa.
Our children, Jehovah, have been placed in your hands.
Watoto wetu Yehova tunawaweka mikononi mwako.
That is your future church.
Hilo ni kanisa lako la baadaye.
How I pray for protection over them.
Jinsi niombavyo juu ya ulinzi juu yao.
My Lord, I know that those some will move in vehicles, others with bikes, others on foot.
Baba, najua wengine watasafiri kutumia pikipiki, magari na wengine kwa miguu.
In whichever way we are asking for special protection over their lives.
Kwa njia yoyote ile tunaitisha ulinzi spesheli juu ya maisha yao.
Let their learning in school not be in vain.
Wacha masomo hayo shuleni wala yasiwe bure.
We are making professionals here.
Tunatengeneza watu ambao wamehitimu mahali hapa.
Because, Father, you are a giver.
Kwa sababu Mungu wewe ndiye mpaaji.
Give them their right status, their right professions.
Wape viwango vyao wanavyostahili.
Moses was not just a shepherd.
Musa hakuwa tu mchunga kondoo.
Moses was a prophet.
Musa alikuwa nabii.
Moses was a judge.
Musa alikuwa kuhani.
Moses was a teacher.
Musa alikuwa mwalimu.
Moses was an intercessor.
Musa alikuwa muombezi.
Moses was a deliverer.
Musa alikuwa mkombozi.
Give these children the status that befits them.
Wape watoto hawa viwango ambavyo wanastahili.
They are the servants in your church.
Hao ni watumishi katika kanisa lako.
My Lord, they have served you in singing, in praying, in preaching.
Baba yangu amekutumikia katika nyimbo, kuhubiri na kucheza.
Preserve their lives and the life of their teachers.
Linda maisha yao pamoja na maisha ya walimu wao.
Honor and glory will come back to you.
Heshima na utukufu vyote vitakurudia.
We have parents and other people that have things that are not completed.
Tuna wazazi na watu wengine ambao wana vitu ambavyo vimekwama.
There are things that they started by their own strength and thinking.
Kuna vitu ambavyo walianzisha kwa nguvu zao na fikra zao wenyewe.
They used their knowledge.
Walitumia ufahamu wao.
But Father, today you have told us
Lakini Baba, siku ya leo umetuambia ya kwamba ni sauti yako ndiyo inenayo.
that it is your voice that speaks. It is your voice that gives direction.
Ni sauti yako ndiyo inayotoa mwelekeo.
It is your voice that brings fulfillment.
Ni sauti yako ambayo inaleta kutimilika.
Meet that need.
Kutana na hitaji hilo.
You met the need of Moses, you can meet the need of this children.
Ulikutana na hitaji la Musa, basi pia utakutana na mahitaji ya watu hawa.
All servants are before your King of Glory,
Watumishi wako wako mbele zako, mfalme wa utukufu, wakiulizia tu uwepo wako.
asking for your presence. You have told them that I will be with you.
Umewaambia ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi.
Let your presence remain with them.
Wacha uwepo wako ubakie pamoja nao.
This season, Jehovah, that depending on you, let them move with you.
Majira haya Yehova wanakuitia wewe. Wacha wasonge pamoja nawe.
Doors that had closed, let them open.
Malango yaliyokuwa yamefungika wacha na yafunguke.
What they thought would never happen, let it happen.
Kile ambacho walidhani hakitawahi tendeka wacha na kitendeke.
Release special miracles in their lives.
Achilia miujiza spesheli juu ya maisha yao, na wacha waipokee kwa furaha, na wataleta shuhuda Yehova, kwa sababu utakuwa umeitenda.
And let them receive them with joy. They will bring a testimony, Jehovah, because you would have done it. Father, thank you for the great things that you are doing in our lives.
Baba, asanti kwa makuu ambayo unatenda.
Thank you for being with us throughout our lives.
Asanti kwa kuwa pamoja nasi.
We thank you for the far that you have brought us.
Tunakushukuru kwa umbali uliotuleta.
Father, you have done a lot in our lives.
Baba, umetenda mengi maishani mwetu.
Ours is to say thank you.
Yetu ni kusema tu asanti.
Even as we go to our homes, throughout the week, Jehovah,
Hata tunaporudi manyumbani mwetu, Katika wiki nzima, Yehova, tunaomba ulinzi wako,
We pray for your protection, that we should gather again to listen to your word.
ya kwamba tutakapokusanyika tena kukusikiliza
Gather again to get encouragement from you.
na kupata kutiwa moyo,
We are walking with your authority
tunatembea na mamlaka yako kuanzia leo mpaka mbeleni, kwa sababu wewe umeipeana kwetu.
from today onwards, because you have given it to us. Oh, thank you, O King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Thank you for each and every soul that is assembled here.
Asante kwa kila nafsi ambayo imekusanyika hapa.
We bring them to your King of Glory,
Tunayaleta kwako mfalme wa utukufu,
that you minister to each one of them
ya kwamba uhudumie kila mmoja wao
in the way that you deem fit,
kwa njia ambayo unaona ni sawa, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu.
because you are our God. Thank you for everything that you have planned for us.
Asante kwa kila kitu ambacho umetuandalia, mipango mizuri mizuri ya ulinzi.
Good plans, good plans for prosperity. We thank you, O King of Glory,
Tunakushukuru mfalme wa utukufu unapoifanya.
as you do it. In Jesus' name I pray and believe.
Kwa jina kuu la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen and amen.
Amina na hata tena amina.
Let's clap for our Lord Jesus Christ as we take our seats briefly for announcements.
Wacha tupigie Yesu makofi tunapoketi kwa kifupi kwa ajili ya matangazo.
I would like to welcome announcements.
Ningependa kukaribisha matangazo kama yapo.